Kuna mapacha,
So they are twins, eh?
kunao mapacha,
In the Bible, two twin words.
Kunao mapacha wawili katika Biblia.
Two twin words. By the way, hiyo mashini tulibarikiwa nayo inafanya kazi. I've not yet heard it speak. Where is it? Makoa sijamwona leo. Ameenda job, eh? Huko Mjangwani. Bakari, we got a big testimony last Sunday. Is it? Was it? It was last Sunday, but one.
Tulipokea muujiza mkuu sana Jumapili iliyopita hiyo ingine.
Eh? One of your brothers here alikataa kazi kwa sababu ya walikuwa wanamtaka punguze makali ya wokovu,
Mojawapo wa ndugu yenu alikataa kazi kwa kuwa waajiri wake walikuwa wanataka apunguze makali ya wokovu,
na akauacha
na akawacha hiyo kazi kabisa, na akaenda
na akaenda na akaamua kuchukua kazi ingine kadogo.
na akaamua kuchukua kakazi kengine kadogo.
Hao wenyewe kwa sababu ya ushuhuda
Wao wenyewe kwa sababu ya ushuhuda walimfuata sasa,
walimfuata sasa. Na wakamwambia, we will not interfere with your worship.
na wakamwambia hatutaingilia katu na ibada yako, nenda, lakini kuja utusaidie.
Go! But come and help us. Now he has a big job.
Sasa kuna kazi kubwa,
Eh? I think he has a vehicle or something, maybe. I don't know. He has a big job.
huenda ako na gari, sijui ako na kazi kubwa.
Why is it not working?
Je, kwa nini haifanyi kazi?
You know, nitafunga virago huko Kilifi nijikute huku mimi nibebe hii kitu kwa mgongo. Mkifanya hivyo sitalaani. Because I finished, I was doing it for my pastor, you need to do it. Eh? Weka microphone. Wapi mic yake? Wali test, inafanya? Yeah, can you? Why did the bishop pray for this?
Je, kwa nini askofu aliombea hii?
It's because the history of this church
Ni kwa sababu historia ya kanisa hili
is that every time we move,
ni kwamba kila wakati tunapotoka au tunapoondoka tunawacha baadhi ya watu nyuma,
we leave some people behind. And every time we begin projects,
na kila mara tunapoanza miradi
some people fall off the wayside.
baadhi ya watu wanaanguka katikati ya barabara.
And now that we are out of town,
Na sasa kwa kuwa tuko nje ya jiji kuu,
we discovered kumbe kuna watu wa huduma wamepotea town. Unakumbuka, is which Sunday is this somebody came and said, nilikuwa tu umuhumu, sikujua kanisa iko wapi.
tukatambua ya kwamba kuna
The daughter of the Lord who has a child. I don't know if she came today.
yule binti wa Bwana ambaye kuna na mtoto.
Alikuja leo.
Je, alikuja siku ya leo?
Where is she?
Ako wapi?
She's now committed to the Lord, eh?
Sasa amejitolea kabisa kwa Bwana.
Yes, my daughter, that one.
Ndiyo binti yangu pale.
Alikuwa umuhumu tu, not knowing where her church is.
Alikuwa humuhumu tu pasipo kujua kanisa lake li wapi.
So there could be very many.
Kwa hivyo huenda wako wengi sana.
This is a very powerful machine.
Hii ni mashini kubwa sana ya nguvu.
Tunaenda tu pale kwa chocha kwa my daughter.
Tunaenda pale kwa chocha kwa binti yangu,
We put it next to her door like this,
tunaiweka pale kando ya mlango wake namna hii na viti kadhaa pale.
and a few chairs. And we hold a very good we do a small worship service with this one alone and keyboard.
Tunafanya ibada ya kuabudu kidogo hii na hii peke yake, alafu usiku unapofika weka projector,
Then when the night comes, put the projector. Then we pray and bless the people.
kisha unaomba na kuwabariki watu.
Kitu ingine nitakana mkuwe nayo askofu, we are going to print. That's why we need that evangelism guy. Zile kadi ndogo ndogo zinaitwa aje?
Zile flyers, handbills
Handbills. Thank you, my daughter. Handbills. Print, print, and then after that, you get it. Tulikuwa tukiwa pale Alaska, and they were really working.
tunazipeana.
So we used to get phone calls. Askofu niombee. I pray and say kuja unione Sunday, nione vile unaendelea. Kikuja anabaki. Hallelujah.
Hallelujah.
Ili tutembee pamoja. I want to hear that this thing work. That's why I'm waiting for you there.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Weka sauti bwana.
Weka sauti.
Hallelujah.
Haleluya.
See, ukiwa kwa estate, you're not doing a big crusade.
Haufanyi crusade kubwa, ni
You estate to estate, estate to estate with your projector. Just this one speaker like this, you can harvest Malindi.
mtaa na hadi mtaa, mtaa kwa mtaa. Kwa spika mmoja peke yake namna hii unaweza ivuna Malindi yote.
When we want a big crusade, we call Israel.
Unataka crusade kubwa na
Anakuja na lori, anapark mahali tunakuwa na big crusade. But we have our outdoor. Outdoor.
tuna chombo cha kutoka nje.
I want to hear his sound, Bishop. Even your once more. Huh? It's not possible. Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
haleluya. Amen.
Asanteni sana nyote mliokuja katika ushirika huu wa jioni hapa kwa Chocha. Tunashukuru sana. Let us clap to Jesus.
Wacha tupige Yesu makofi.
You just switch it off and take it back. Nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, tendo yako na muiweke chini. Mnajua mnapenda sauti kuenda kabisa hapo chini. Baba nashuka chini uinuliwe. Can I have the right key? Ngoja ngoja wakupatie hiyo key. Come with me. Start. There's no lead keyboard. Do we need another keyboard or what? Yeah,
Nilisema kunao mapacha.
Wanaitwa mapacha ama pacha? Wanaitwa mapacha ama pacha?
Kunao pacha.
Pacha. Yeah. Mapacha ni wengi, pacha wengi. Yeah? I think so. I'm just trying. Now that I know there are some Mijikendas here, we have to be careful. Hallelujah.
Haleluya.
So,
Kwa hivyo
kuna pacha, nataka kuongea kuhusu maneno mawili ambayo ni pacha katika Biblia.
nataka kuzungumzia kuhusu maneno mawili ambayo ni pacha katika Biblia.
And they are like mirror, mirror.
Ni kama kioo.
They both speak about the future.
Zote mbili zinazungumzia kuhusu maisha ya usoni.
And they are both good.
Na yote ni mazuri,
But they test differently.
lakini yanajaribu kwa njia tofauti.
Before I do that,
Kabla nifanye hivyo,
I have that honor to make the announcement.
ninayo tunuku ya kufanya tangazo.
Samueli kuja.
Samueli kuja.
Samueli ana kwa wapi? Ay, amesahau. Amesahau hata Samueli amesahau. Samueli kuja kimbia. Eh? Hallelujah.
Haleluya.
So Samuel Odongo is a teacher.
Samuel Odongo ni mwalimu na ni mchungaji ambaye anasimamia kikundi cha ibada.
And he is a pastor of the worship team. And ever since he came, where were we?
Na tangia alipokuja tu
Big Daddy ama Alaska? Alaska.
Alaska.
Yeah, he came Alaska, and there's a school he used to teach somewhere that you took that my young son, stubborn son, and I don't know who alikuwa anaishi. I need you to bring him because I see him riding motorbike all over the place here. Anaitwa nani? Benison or something. Anaitwa Benison.
Benson.
Anaitwa Benison. Anaendesha pikipiki, si ndio? Utaniletea? Walikuwa marafiki sana, alikuwa anamsaidia. You took him to school to teach and he has no certificate, isn't it? It's a very interesting boy. Hallelujah.
Haleluya.
Make sure you bring him back.
Hakikisha unamrudisha.
So Samuel Odongo, mchungaji, I have the privilege of announcing
Kwa hivyo Samuel Odongo mchungaji, ninayo tunuku ya kutangaza
that on the 28th of February
ya kwamba tarehe 28 mwezi wa pili
2026,
mwaka wa 2026,
Samuel Odongo
Samuel Odongo
and Faith, which is the other name? Faith Atieno,
na Faith Atieno
will be holding their holy wedding matrimony here
watakuwa wanafanya harusi yao ya ndoa takatifu mahali hapa
at Malindi Main Altar.
madhabahu makuu ya Malindi.
That's our first wedding
Hiyo ndio harusi ya kwanza katika hekalu mpya.
in the new sanctuary. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Bishop is right. Hamwezi wacha vifusi hapa nini na nini. Bishop is right. You have to prepare for guests. Wageni wanakuja mami, sio? Yes. Wageni wanakuja.
Kwa hivyo askofu ako sawa, hatuwezi acha uchafu hapa, kuna wageni ambao wanakuja.
So we need to clear this.
Kwa hivyo tunapaswa tuanze kufanya usafi.
So the Griffin tells me they have already done the banns, but if anybody has anything that can stop this wedding, you have the right to say it.
Ikiwa kuna mtu yoyote ambaye anayo sababu ya kusimamisha harusi hii, una haki ya kuisema.
Otherwise,
La sivyo,
I say keep your peace, not be silent forever.
basi nasema hifadhi amani yako, wala si unyamaze milele.
Because I might curse you. Go
Kwa sababu huenda nikakulaani ukawa bubu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord bless you.
Bwana akubariki.
Amen.
Amen.
Let us clap to Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
Psalms 1.
Zaburi 1.
I was explaining this twin.
Nilikuwa naelezea pacha hawa, pacha huyu.
I'll read the book.
Nitasoma kitabu,
Then the twins will come out.
kisha wale pacha watajitokeza.
Let's read.
Wacha tusome kitabu cha Zaburi 1.
Psalms 1. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says,
Biblia inasema,
blessed is the one who does not walk in step with the wicked,
heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu,
Or stand in the way that sinners take,
wala hasimami katika njia ya wenye dhambi,
or sit in the company of mockers,
au kuketi katika baraza la wenye mizaha,
but whose delight is in the law of the Lord,
bali hufurahia sheria ya Bwana,
and who meditates on his law day and night.
naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana.
Now, this is one of the twin. One of the twin is coming out here from 3.
Sasa hapa ni yule mmojawapo wa yule pacha ambaye anajitokeza kuanzia mstari wa 3.
He says, that person is like a tree planted by streams of water,
Anasema, mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji,
which yields its fruit in season,
ambayo huzaa matunda kwa majira yake,
and whose leaf does not wither.
na majani yake hayanyauki.
Whatever they do
Lolote afanyalo hufanikiwa.
prospers. What is God saying?
Je, Mungu anasema nini?
God is putting ground rules, sheria za kimsingi.
Mungu anawekeza sheria za kimsingi.
When you read the Psalms and the Proverbs, you realize,
Unaposoma Zaburi na Methali utagundua hata hivyo
in fact, the Chinese government and the Indians,
ile serikali ya Wachina na kule India walitazama na kuichunguza Biblia na wakatambua ya kwamba
they looked at the Bible and they realized that what the God of the Christians is saying
kile ambacho Mungu wa Wakristo anasema ni kweli, hata kama hatuabudu.
is true, even if we don't worship. So we'll take those things he's saying
Kwa hivyo tutachukua vitu vile ambavyo anasema na tuweze kuzitenda katika maisha yetu.
and apply them in our lives. Are the Chinese not successful?
Je, Wachina hawajafanikiwa?
Are they not successful?
Je, hawajafanikiwa?
They just applied.
Wao wanafanya tu.
They say there will be no thief here,
Walisema hakutakuwa na mwizi hapa, hakuna ufisadi,
no corruption, even if it means hanging people.
hata kama inamaanisha kunyonga watu.
There are principles they took
Kunazo kanuni ambazo walizichukua
that is so conducive for a united nation,
ambazo zinafaa sana kwa taifa lenye umoja, taifa lenye amani na taifa lenye kufanikiwa, na hawamwabudu Bwana.
a peaceful nation, a prosperous nation. And they don't worship the Lord. Meaning, when the Lord sets the ground rules
Kumaanisha wakati Bwana anaweka zile sheria za kimsingi, yeyote atakayezifuata atapata yale matunda.
za kimsingi, whoever follows will gain the fruit. The only problem is, do you follow the rule or do you belong to the Lord?
Shida ya pekee, je, unafuata zile sheria au wewe ni wa Bwana?
You might follow the rules and get the fruit,
Uende ukazifuata zile sheria na upate matunda, lakini wewe si wa Bwana.
but you don't belong to the Lord. If you don't belong to the Lord, you can't go to heaven.
Ikiwa wewe si wa Bwana, basi hauwezi ingia mbinguni.
But listen to me.
Lakini nisikilizeni, anasema
He's saying there is a person who is blessed.
kuna mtu ambaye amebarikiwa.
Why?
Kwa nini?
Because they don't walk in step with the wicked.
Kwa sababu hawatembei katika shauri la waovu, hasimami katika njia ya wenye dhambi,
He doesn't stand in the way of sinners. And he doesn't sit in the company of mockers,
na wala haketi katika baraza la wenye mizaha,
like blackmailers,
kama wanaodhihaki
manabii.
manabii,
But whose delight is in the law of the Lord,
bali hufurahia sheria ya Bwana,
and who meditate on his law day and night.
naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana.
Meaning, mchana saa zingine anakutana na jambo ambalo linamsukuma kutotii sheria ya Mungu.
Kumaanisha mchana wakati mwingine anakutana na jambo ambalo linamsukuma kutotii neno la Mungu, alafu anakumbuka.
Alafu anakumbuka, ana meditate. Sasa inamsaidia kuresist kwa sababu ana meditate.
Sasa inamsaidia kuweza kukataa kwa sababu anawazia na kuikumbuka.
Wewe unafikiri kwa nini watu huwa rahisi sana kuingia kwa dhambi?
Je, unadhani ni kwa nini watu huwa rahisi sana kuingia kwa dhambi?
Wakati ule amepata ile inaitwa temptation, when they are confronted by temptation,
Wakati wanakumbana na majaribu,
they don't have the law of the Lord
hawana sheria ya Bwana ya kuikumbuka.
to meditate. Hallelujah.
Haleluya.
And you can't meditate it
Na hauwezi kuwaza au kukumbuka sheria ya Bwana ikiwa hauko nayo.
if you don't have it. Hallelujah.
Haleluya.
Because he knows the law of the Lord and he meditates about it,
Kwa sababu anaijua sheria ya Mungu na yeye huiwazia kila wakati,
it is easy for him
ni rahisi kwake
not to walk in step with the wicked
asitembee katika shauri la waovu
or aingie katika the way of sinners
au asimame katika njia ya wenye dhambi au kuketi katika baraza la wenye mizaha.
or sit in the company of mockers. At night, when it comes to him or her,
Usiku wakati namjia kwake,
he also meditates in the law of the Lord.
pia anaweza kufikiria na kuwaza kuhusiana na sheria ya Bwana.
And then these things begin to show up.
Alafu mambo haya yanaanza kujitokeza.
That person starts behaving like a tree.
Huyo mtu anaanza kujiendeleza kama mti.
What kind of tree? Not any tree.
Je, aina gani ya mti? Kwa kuwa sio mti wowote tu ule.
I pray that we could do this practical.
Ninaomba ya kwamba tuweze kuifanya hii kwa njia ya maonyesho kabisa.
I have a small project, not really small, it's a big project in Pwani University.
Ninao mradi mkubwa pale Pwani, chuo kikuu cha Pwani,
And that place is green.
na hapo mahali pako katika kijani chetu.
Right now, Kilifi is so dry you can look.
Hivi sasa Kilifi imekauka sana, unaweza tazama, imekauka kabisa.
So dry. Even the university, they planted trees, they are drying, they are dying.
Hata kule chuo kikuu walipopanda miti, wakapanda miti ikakauka.
But you can get into that project like this, it's like you're in a different world.
Lakini ukiingia katika ule mradi ni kana kwamba uko katika ulimwengu tofauti.
Why?
Kwa nini?
One thing.
Jambo moja tu.
It's called what?
Inaitwa nini?
Water.
Maji.
Water.
Maji.
Water.
Maji.
The Bible is saying that kind of person
Biblia inasema mtu aina hiyo
has a constant supply of water.
Anafikia maji kwa njia ya kuendelea.
Meaning, where they are positioned,
Kumaanisha mahali ambapo wamewekwa
there's a constant supply of water.
kunayo kupewa maji kwa njia ya mfululizo au kuendelea.
Spiritually,
Kwa kiroho,
when you are planted by the stream,
wakati umepandwa kando kando ya chemichemi, inamaanisha
it simply means you are planted in the Holy Spirit.
umepandwa katika Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit is like chemichemi ya maji.
Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni kama chemichemi ya maji.
So that person is spiritual.
Kwa hivyo mtu yule Ni wa kiroho.
He is spiritual.
Yeye ni wa kiroho.
What happens to that person?
Je, nini inafanyika kwa mtu yule?
They don't lack. The word is lack. They don't lack
Kamwe hawakosi ushauri wa Roho Mtakatifu.
the counsel of the Holy Spirit. And then the Bible says,
Kisha Biblia inasema
because of that,
kwa sababu ya hiyo
anazaanganga tu matunda.
yeye huzaanga tu matunda.
They are just fruitful.
Wao wanazaa tu matunda.
Fruitful.
Wanazaa matunda.
And then you look at their leaves, and let me bring spiritual because I need to translate this.
Alafu unatazama majani ya wacha nilete katika njia ya kiroho kwa kuwa napaswa niwaelezee hii.
Mtu ameokoka.
Mtu ameokoka.
Sana ameokoka na kwa jangili. Ameokoka, maybe amekuja na mini skirt, amefunga hizi zinaitwa aje? Hivi vitu wanafunga manywele inafika huko mama bicho. Eh? Rasta man, peace, dreadlocks, whatever they are calling it, wamefanya si amekuja.
Si amekuja kwa njia hiyo.
Alafu I realized iko Wakristo wengine ukimkanyaga mguu, hii siwezi sema kwa microphone, ukimkanyaga mguu ana kasi, wako na kasi wale. Walikuwa nazo katika dunia. Hivyo ndio walikuwa.
Hivyo ndivyo walikuwa.
And then anaokoka.
Alafu anaokoka.
Apandwe katika inaitwa aje?
Na apandwe katika chemichemi.
Chemichemi. Nini hufanyika?
Je, nini hufanyika?
Kanyaga yeye mguu baada ya kama 1 month.
Kanyaga yeye mguu baada ya mwezi mmoja.
Akijaribu inabaki hapo, si ndio? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini?
Ameanza kuzaa matunda.
Ameanza kuzaa matunda.
Ameanza kuzaa matunda. Alafu saa zingine, like I went to Nairobi, I told you, nilienda nikapokelewa na familia ya watumishi wengine hapa Nairobi.
Nilienda Nairobi nikapokelewa na familia ya watumishi fulani Nairobi.
So Kwa breakfast wakasema, "Let's take breakfast. We need to talk to you, please.
Alafu katika ile chakula ya asubuhi akasema acha tunywe chakula cha
We need to share with you our hearts. Husband and wife.
Tunataka kushiriki mioyo yetu kwako, mume na mke.
You are meeting them when they are born again."
Unajua unakutana nao wakati wameokoka.
Now she began to narrate her story.
Sasa akaanza kuielezea hadithi yake.
Hii mkono hangeweza hata kubeba chupa kwa sababu ya makucha.
Hii mkono hangeweza kubeba hata chupa kwa sababu ya makucha.
You know hiyo makucha ambayo unashindwa kushika. Alikuwa akiingia class na kodong kodong kwa university.
Alikuwa akiingia class akiwa amevalia zile viatu za kondomu.
Na anangoja za ile mwalimu ameanza sema, "Good morning everybody, now we are going to do trigonometry, calculus 3, please prepare." Then anaingia kodong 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 kodong. Na ni engineer, si ati is a joking person, it's a very serious doctor of the kodong kodong.
Si mtu wa mzaha.
No, mwalimu anyamaze na skati iko huku juu. So
Kwa hivyo
one day the counsel of the Lord came.
siku moja ushauri wa Bwana ukaja.
She was explaining how she began crying in a matatu in that condition. People of that kind are so confident in their own right, they are so proud, you don't expect them to cry. Yeah? Hata wasikia aibu, hata ukimwangalia, sikia aibu.
Alikuwa anaelezea jinsi alikuwa analia akiwa katika matatu. Unajua watu kama wale huwa wako na ujasiri, hawawezi lia mbele ya umati.
She cried. She cried. She cried and looked for church.
Alilia kabisa na akalitafuta kanisa.
When she arrived in church,
Alipofika kanisani,
somehow when she stumbled into church, she found herself in the altar.
kwa njia moja au nyingine, alipoingia kanisani akakuta wazee katika madhabahu.
No, akajipata kwa madhabahu ya Bwana.
Akajipata katika madhabahu ya Bwana.
So she began.
Kwa hivyo akaanza jinsi alivyokuwa, hakuna mwenye alimsumbua.
The way she was, hakuna mtu alimsumbua. The problem is ameacha ulevi na the husband is drinking.
Shida ni kwamba ameacha ulevi, lakini mumewe bado anakunywa pombe.
So the pastor prayed for her and he cursed alcohol.
Kwa hivyo mchungaji akamwombea na akaweza kulaani pombe.
That weekend,
Mwisho wa juma ile karibu pombe inyonge mzee.
karibu pombe inyonge mzee. Mzee akaamuka asubuhi Sunday.
Mzee akaamka asubuhi kabisa Jumapili.
Unaenda wapi? Naenda kanisa.
Je, unaenda wapi?
Naenda na wewe.
Naenda na wewe.
Until today.
Hadi siku ya leo, hadi siku ya leo.
Until today. One day, she looked at herself in the mirror.
Siku moja akajitazama katika kioo,
Akaanza kulia mwenyewe.
akaanza kulia mwenyewe.
She could not recognize the person in the mirror.
Hangeweza kumtambua mtu ambaye alikuwa anamuona katika kioo.
Wajua umelelewa kutoka huku. Umelelewa kutoka huku ukiwa na ma lipstick na manini na whatever. You know, you're always artificial.
Unajua kila mara amejipamba kila wakati.
Then suddenly you're looking at yourself natural now.
Alafu ghafla binvu,
And I can assure you, you're more beautiful natural than artificial. I can assure you.
naweza kuhakikishia ya kwamba mnapendeza pasipo kutumia mapambo.
You know why she was crying?
Je, unajua kwa nini alikuwa analia?
She could not believe
Hangeweza kuamini ya kwamba huyo alikuwa ni yeye.
that that is her. And anaweza kubadilika. Yani analia shukrani kwa Mungu.
Analia shukrani kwa Mungu.
Analia shukrani. She cried.
Alilia na kulia.
Then I said, that is fruit.
Kisha nikasema, hilo ni tunda.
Where does it come from?
Je, linatoka wapi?
Na hata hana vita nayo ati anatamani kurudi kwa miniskirt ama kuchonga nywele aweke everything like this, like this, like this.
Na hana vita ya kwamba anatamani kurudi.
Ndio wanaume waangalie akipita.
Ati ndio wanaume wamwangalia akipita, hana hiyo kiu.
Hana kiu. Where does that come from?
Je, hiyo inatoka wapi?
It is coming from this first twin
Inatoka kutoka kwa pacha huyu wa kwanza
that is called promise.
ambaye anaitwa Ahadi.
Promise.
Ahadi.
If you want to listen carefully to the counsel of the Lord,
Ikiwa unataka kusikiza kwa makini sana ushauri wa Bwana,
there are two things that come out normally from the counsel of God.
kuna mambo mawili ambayo hujitokeza kutoka kwa shauri la Bwana.
One ni huyu twin namwita promise.
Ya kwanza ni huyu pacha wa kwanza ambaye ninamuita Ahadi.
Promise.
Ahadi.
By the way, Jacob amemaliza kuendesha gari?
No, amemaliza.
Anaendelea. He has not stopped. He's continuing.
He's continuing.
I hope there's no problem with school fees. Thank you.
Asante.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, Jacob is another story.
Unajua Jacob ni hadithi nyingine.
You look at him, you see fruit.
Unamtazama alafu unaona matunda.
It's not rocket science.
Sio sayansi ya roketi.
He just planted himself where? Mahali kuna chemichemi ama?
Alijipanda tu mahali ambapo kuna chemichemi ya maji.
You know, some people struggle with small stupid sins like homosexuality. They struggle for years.
Unajua baadhi ya watu wanang'ang'ana sana kwa dhambi ndogo ndogo za ujinga kama ushoga.
I have a testimony. I have a testimony of a young man who said, mimi nataka kuokoka, nikombolewe, nisaidie pastor.
Ninao ushuhuda ya kijana mdogo ambaye alisema mimi nataka kuokoka nikombolewe, mimi ndio shida yangu.
Hii ndio shida yangu. Sasa hii ako na bibi na watoto na hata hakumbuki hiyo ujinga.
Sasa saa hii ako na bibi na watoto na hakumbuki hiyo ujinga.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kupandwa ni kutengwa pia.
Kupandwa ni kutengwa pia.
Unajua kwa nini hawawachi ujinga hata wakiokoka?
Je, unajua ni kwa nini hawaachi huu ujinga hata wakiokoka?
Hajitengi, hawatengeki because it's a cartel, it's a cult.
Hajitengi, hawatengeki, kwa sababu ni dini potovu.
Ni dini kabisa, it's a cult.
Ni dini, ni dini.
So kwa sababu hawajitengi,
Kwa sababu hawajitengi,
Biblia inasema nini?
Biblia inasema nini?
Bad company.
Corrupts good morals.
It is that nitakuja kwa hiyo kwa upande wa the second twin.
Hiyo nitakuja kuiangazia nikiwa naangazia yule pacha wa pili.
Shikilia hapo.
Shikilia hapo.
First Corinthians 15, 6.
Wakorintho wa kwanza 15:6.
You will find it, eh?
Utaipata pale.
Is it 30? 15:30? You'll find it there, huh?
Utaipata pale.
I'll come to the second twin, but I'm focusing on the first twin. It's so important to me.
Nitamfikia yule pacha wa pili, lakini sasa ninalenga tu pacha wa kwanza, ni muhimu sana kwangu.
Pacha wa kwanza anaitwa nini?
Pacha wa kwanza anaitwa Ahadi.
Promise. Promise.
Ahadi.
If you listen to God,
Ikiwa utamsikiliza Mungu,
that is why one of the qualities of Jesus' salvation is hope.
ndipo saa mojawapo ya kanuni ya wokovu wa Kristo ni tumaini.
Tumaini, hope, hope.
Tumaini. Tumaini.
Inatoka wapi hope?
Je, inatoka wapi hiyo tumaini?
Kwa ahadi.
Kwa ahadi.
Amesema kitu kuhusu kesho
Amesema kitu kuhusiana na kesho na ukamwamini.
na ukamwamini. So I have hope and faith in him.
Kwa hivyo ninayo tumaini na imani kwake.
Because I have faith in him, my hope is assured that what he has said, it will happen.
Kwa sababu nina imani kwake, basi tumaini langu iko hakika ya kwamba alichokisema kitafanyika.
Why?
Kwa nini?
He has given me a promise.
Amenipa ahadi.
You know, nikicancel hawa wanandoa, I had one postmarital counseling, walikuja kwangu, they come at night, they stay with me, they sleep in my house, so I give postmarital counseling.
Unajua, ninaposhauri wanandoa kabla ya kuoana, kwa huwa wakati mwingine wananitembelea, tunakaa nao nyumbani usiku.
After, sio hata kabla, baada ya kuoana.
Baada ya kuoana, unajua baadhi ya mambo ambayo nawaambia, upendo sio urafiki.
You know, one of the things I tell them, love is not friendship. Love is a gift.
Upendo ni karamu.
It's actually, if you read the Bible carefully, love is God.
Hata hivyo ukisoma Biblia kwa makini, upendo ni Mungu, lakini sio urafiki.
But it's not friendship. In fact, I should just begin counseling you. Samuel is with me. Eh? Be with me here today. Today is you. Because we are focusing on you.
Leo ni wewe.
These few days we'll be focusing on you.
Hizi siku chache tutakuwa tunalenga sana kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I tell them, jamani, listen to me.
Nitawaambia, jamani, nisikilizeni.
You are shocked.
Mnashangaa mwezi wa kwanza,
The first month, why this person is like this?
je, huyu mtu kwa nini ako namna hii?
You can't tolerate.
Hauwezi kuvumilia.
Why?
Kwa nini?
The only person who can tolerate you is your friend.
Mtu wa pekee ambaye anaweza kuvumilia ni rafiki yako.
But listen to me.
Lakini nisikilize.
Simply because you're going to get married.
Ile ya kwa kuwa mnaenda kuoana, kwa kuwa mnaenda kuoana haimaanishi ya kwamba nyinyi ni marafiki tayari.
Yani kwa kuwa mnaenda kuoana, haimaanishi mshakuwa marafiki tayari.
Hapana.
Mnapendana tu.
Mnapendana tu.
Am I shocking someone?
Je, nashangaza mtu?
Am I shocking someone?
Je, nashangaza mtu?
I was teaching them about faithfulness.
Nilikuwa nawafunza kuhusiana na uaminifu.
Faithfulness is a habit.
Uaminifu ni tabia.
And the habit must be earned.
Na hiyo tabia lazima iweze kupatikana kwa njia.
You can't just meet someone today and say, hey, Samuel, you're faithful.
Hauwezi kutana tu na mtu na useme, Samuel wewe ni mtu mwaminifu sana.
Hey, you're faithful man. Yaani tumekutana tu leo na tu leo. You're so faithful.
Wewe ni mwaminifu sana.
Forget it.
Isahau.
You have to earn it by doing it, doing it again, doing it again, and again.
Lazima uweze kuipata kwa kuifanya, kuifanya tena na kuifanya tena na tena.
How do you get friendship?
Je, unapataje urafiki?
By communication.
Kwa kuwasiliana.
You talk, you talk, you talk until you know each other.
Unazungumza, unazungumza, unazungumza hadi mnajuana.
Now,
Sasa
I was telling them,
Nilikuwa nawaambia
you will have faith in that person
utakuwa na imani kwa mtu yule
if they repeat that thing over and over again.
ikiwa watarudia jambo lile tena na tena na tena, na baada ya muda fulani basi mtakuwa marafiki.
And after some time, you will be friends. And then you will be able to tolerate even their weakness.
Alafu sasa utaweza kuvumilia hata madhaifu yake.
So don't worry if in the beginning you're not able to tolerate. You're not friends yet.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi ikiwa hapo mwanzo hautaweza kuvumilia.
You're not. You really love each other, really.
Nyinyi sio marafiki kwanza, lakini bado nyinyi sio marafiki, munajenga urafiki.
But you're not friends yet. Yeah. You're building friendship. The Lord blessed you with the gift of love.
Bwana aliwabariki na ile karamu ya upendo,
And now you're building friendship.
na sasa mnajenga urafiki.
That is what the person planted in the Lord is doing.
Hiyo ndiyo mtu aliyepandwa ndani ya Bwana anafanya.
They were joined with the Lord by love.
Waliweza kuunganishwa na Bwana katika upendo.
And then he has planted himself in the Lord, meditating in the Word.
Alafu sasa amejipanda ndani ya Bwana akiwazia neno la Bwana.
And then the Lord is earning their trust.
Alafu sasa Bwana anaweza kupata ile tumaini yao ama uaminifu wao.
And because of the testimonies of many,
Na kwa sababu ya ushuhuda wa wengi sasa wanaanza kumwamini Bwana.
they begin to believe the Lord. Then they can now trust
Alafu sasa wanaweza kutumainia katika ahadi.
in the promises. Now listen.
Sasa sikiliza.
The Lord has promised here.
Bwana ameahidi hapa.
If you avoid, now this is a promise, he's giving a promise.
Sasa hii ndio ahadi, anatoa ahadi.
If you avoid the counsel of the wicked, and the company of the wicked, if you avoid,
Ikiwa utaachana na kupuuzilia mbali ile shauri la waovu
and you stop standing all the time waiting for sinners to approach you, you're always on their way. Wakienda hivi unasimama hivi ndo wakuone. Wakienda hivi unarudi hivi ndo wakuone, wakugongeko. You don't want to leave the way so that sinners wakukutane na wewe.
na uache kusimama katika mapito au kwa njia ya wenye dhambi, ya kwamba kila mara uko katika njia ya wenye dhambi.
Kwa njia ya wenye dhambi. And then when they are mocking God is where you are seated. You know?
Alafu mahali ambapo wanamkejeli Bwana, hapo ndipo ulipoketi.
That's where you are seated. That you're pretending to listen. But that's where you're seated.
Hata wewe na pia wewe unajifanya kusikiliza, lakini hapo ndipo ulipoketi na unawasikia wakimkejeli Bwana.
And you are hearing them mocking the Lord. So God is saying, if you can avoid that,
Kwa hivyo Bwana anasema ikiwa unaweza jiepusha na hayo, basi kunazo ahadi.
there are some promises. And these are what he is saying. He's listing them here.
Na hivyo ndivyo hivi ndivyo anaposema, anasema.
He's saying, and then now,
Alafu sasa
you are doing this because you are rooted into the word. You are meditating it.
unafanya haya kwa kuwa umetiwa nira katika neno,
You have been planted by the streams of water.
umeweza kupandwa kando ya vijito vya maji.
This is the promise.
Sasa hii ndio ahadi, utatoa matunda katika majira, majani yako kama hayatanyauka.
You will yield fruit in season. Your leaf will never wither. What is fruit?
Je, matunda ni nini?
Fruit is righteousness.
Matunda ni uhaki, inatoka katika toba.
It comes from repentance. So if your righteousness has to be there in season, like now it is the season of repentance.
Kwa hivyo ikiwa uhaki wako utakuwepo katika majira, hivi sasa ni yale majira ya toba,
If that fruit is to be visible,
ikiwa hilo tunda lazima lionekane, basi inamaanisha
then it means you have to be planted on the counsel of the Lord.
lazima upandwe katika shauri la Bwana.
So fruit is righteousness.
Kwa hivyo lile tunda ni uhaki.
What else is coming out of this promise?
Je, nini ingine ambayo inajitokeza katika ahadi hii?
Their leaves will not wither.
Majani yao hayatanyauka.
Hallelujah.
Haleluya.
Is the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, biologists are here.
Unajua wale mabiolojia wako hapa.
What do leaves do on a plant?
Je, majani hufanya nini katika mmea?
What do they do?
Je, hufanya nini?
Huh? Acha nione wale walianguka biology. What do the leaves do?
Absorb light.
Huh? It's very important because it's actually the way it uses the sun's energy, solar energy, radiation, to actually produce energy for the crop, to manufacture its food. Hallelujah.
Haleluya.
Meaning,
Kumaanisha
you will be nourished. That's what he's saying. When leaves wither, the plant is also dying.
wakati majani yananyauka, basi mti pia unakufa.
You'll be nourished.
Utaweza kunyweshwa.
These are promises, precious people.
Hizi ni ahadi, watu wa thamani.
I have watched as a pastor, leaves are when they dry. I've watched.
Nimetazama kama mchungaji wakati majani yananyauka, nimetazama.
You will be shocked when the leaves dry.
Utashangazwa wakati majani yananyauka.
Evangelist mkubwa mkubwa anashuka ndio huyo.
Mwinjilisti mkubwa mkubwa anashuka chini, ndio huyo ameanza kuvuta bangi.
Ameanza kuvuta bangi. And then the Bible says there is something called prosperity.
Alafu Biblia inasema kuna kitu ambacho kinaitwa kufanikiwa.
Prosperity.
Kufanikiwa.
Sana sana watu wakiongea mambo ya prosperity mnafikiria pesa. Nataka kuwatoa huko kidogo.
Mara mingi watu wakizungumzia kufanikiwa mnafikiria masuala ya pesa. Nataka niwatoe huko.
Wacha niwatoe huko.
Wacha niwatoe huko.
Because people can prosper even if in money, even if they are not in the Lord. That inasema prosperity in the world which brings sorrow. There is a prosperity in the Lord which does not bring any sorrow.
Kwa sababu watu wanaweza fanikiwa hata kama hawajaokoka. Kuna mafanikio katika ulimwengu ambao huleta huzuni, lakini kunayo mafanikio katika Bwana ambayo hayana huzuni.
The prosperity the Lord is promising here
Mafanikio ambayo Bwana anazungumzia hapa
is in ministry,
iko katika huduma, katika ibada ya mfalme.
in the service of the King. Ask yourself, ever since you got born again, I was asking my children, what are you doing in the church?
Jiulize mwenyewe, tangia ulipookoka, nilikuwa nauliza watoto wangu, je, mnafanya nini kanisani?
If you find yourself every Sunday, you have no role. You have no role.
Ikiwa utajipata kila Jumapili hauna jukumu lolote, hauna jukumu lolote,
You have no role. You have no role. The whole week, you don't think about the kingdom.
juma lote hauwazii kuhusiana na ufalme.
That is why sometimes we organize some events, like you see, when we organize that fellowship, home fellowship and projector, it is for you to serve the Lord.
Ndiposa wakati mwingine tunapangilia mikakati hii kama zile shirika za nyumbani na maonyesho ya projekta ni kwa ajili yako mtumikie Bwana.
Why?
Kwa nini?
That's where your prosperity is.
Hapo ndipo mafanikio yako yalipo.
I would never have been called a pastor if I was not prospering in ministry. Even as a youth.
Kamwe singewahi kuitwa mchungaji kama sikuwa nafanikiwa katika huduma nikiwa kama kijana.
As a youth, what was I doing in the church?
Kama kijana, je, nilikuwa nafanya nini kanisani?
For somebody to see and say, oh, huyu anaweza kuwa pastor.
Kwa mtu kuona na aseme huyu anaweza kuwa mchungaji.
Now, that is twin number one.
Sasa huyo ni pacha wa kwanza.
There are promises.
Kuna ahadi,
And whenever the word promise is given, the assurance, the substance of promise is always something positive, something good.
na kila mara ahadi inapotolewa, basi timilizo ya ahadi hiyo ni jambo mzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And there are many promises.
Na kuna ahadi nyingi kabisa.
I'm going to give others.
Nitaenda kutoa zingine, lakini lazima nimtangulize huyu pacha mwingine.
But I have to introduce the other twin. Hallelujah.
Haleluya.
Because this God we serve,
Kwa sababu huyu Mungu tunayemtumikia
in the tongue that gives good news,
katika ndimi ambayo hutoa habari njema, basi haiko kamili.
it's not complete. In the delivery of good news,
Katika kutoa habari nzuri, basi haziko kamili hadi ahadi
it is not complete until promises work together with the twin.
zitembee pamoja na yule pacha mwingine.
Who is this twin?
Je, huyu pacha mwingine ni upi?
Let's read.
Wacha tusome.
What does the Bible say?
Je, Biblia inasema nini?
The Bible says, not so for the wicked.
Biblia inasema sivyo walivyo waovu,
They are like chaff
wao ni kama makapi
that the wind blows away.
yapeperushwao na upepo.
Therefore, the wicked will not stand in the judgment,
Kwa hivyo waovu hawatastahimili hukumu,
nor sinners in the assembly of the righteous.
wala wenye dhambi katika kusanyiko la wenye haki.
For the Lord watches over the righteous,
Kwa maana Bwana huziangalia njia za wenye haki,
but the way of the wicked leads to destruction.
bali njia ya waovu itaangamia.
Ameweka hapo contrast ya vitu vingapi?
Ameweka hapo tofauti ya vitu viwili.
What is the name of this other twin?
Je, jina la huyu pacha mwingine ni gani?
If this other one is called promise,
Ikiwa huyu wa kwanza anaitwa ahadi, basi huyu mwingine, kutoka kile ambacho nimesikia kutoka kwa Bwana,
then this other one, from what I've heard from the Lord, that if he's wicked, they'd be like chaff.
ya kwamba ikiwa yeye ni muovu, basi watakuwa kama makapi.
What is chaff?
Je, makapi ni nini?
Unajua sasa wishwa, eh?
Je, mnajua wishwa?
Wishwa. Chaff. Ukifanya
Makapi. Unapoirusha juu,
ile unakurusha, nini inafanyika?
yale makapi
Ile ambayo ni nyepesi ni kama uchafu kwa chakula chako, inafanyika nini?
inapeperushwa na upepo.
He's saying the wicked will be like what? Chaff.
Anasema waovu watakuwa kama hayo makapi.
Wow.
Wow.
And then what does he say about it?
Alafu je, anasema nini kuhusu?
Then he says, meaning wataondolewa.
Kumaanisha Wataondolewa.
That's the meaning. Wataondolewa kati ya wenye haki. Wataondolewa.
Kumaanisha wataondolewa kati ya wenye haki, wataondolewa.
They will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous.
Hawatastahimili hukumu, Wala wenye dhambi katika kusanyiko la wenye haki.
So in the judgment where the righteous are being given tuzo, they are crowned.
Kwa hivyo katika hukumu, wakati wa pale ambapo wenye haki wanapewa tuzo, yani basi wale wenye dhambi hawatasimama pale.
The sinners will not stand there. And then he anashtua one promise and then anashtua the other twin, which I'll give you the name shortly.
Alafu anashtua ahadi moja, alafu pia anashtua yule pacha mwingine ambao nitasoma kwa.
He says this about the blessed,
Anasema hii kuhusiana na yule mbarikiwa,
that the Lord watches over the way of the righteous.
Ya kwamba Bwana huziangalia njia za mwenye haki.
That's a promise.
Hiyo ni ahadi.
This promise is so true.
Hii ahadi ni kweli kabisa.
Romans 8:28. Just to tie on to this, that the Lord watches over the way of the righteous.
Kuangazia kwa undani ya kwamba Bwana hutazama njia ya wenye haki.
Romans 8:28.
Kitabu cha Warumi 8:28.
What does the Bible say?
Neno la Bwana linasema, kitabu cha Warumi 8:28, nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote.
The Bible says, tunajua ya kuwa Hapo, shika hapo. Go very carefully with the Bible because some people miss it.
Tembea vizuri katika na Biblia kwa kuwa watu wengine hukosa.
The Bible says, in all things, not some things.
Biblia inasema kwa mambo yote, Sio baadhi ya vitu.
Thank you, my son, for coming. If not some things, in all things.
Sio baadhi ya vitu, Kwa mambo yote.
What does the Lord do?
Kwa mambo yote Mungu hutenda kazi
He causes them to work for the good
ifanye kazi kwa wema kwa wale wampendao,
for those who love him, those who have been called according to his purpose.
Walioitwa kwa kusudi lake.
What is the meaning of all things?
Je, maana ya mambo yote ni nini?
I want you to understand this twin called promise before we go to the other one.
Nataka uweze kuelewa huyu pacha anayeitwa ahadi kabla tumwendee yule mwingine.
What is the meaning of all things?
Je, nini maana ya mambo yote?
Unajua?
Unajua?
Let's just use Makoha now today that is not here, I can talk about it.
Wacha tumtumie Makoha ya kwamba leo hayuko hapa, naweza kuzungumzia.
He's there.
Yuko pale.
The way he's laughing.
Jinsi anacheka.
Hallelujah.
Haleluya.
Yuko pale.
Yuko pale.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's the wife.
Huyo ndio mke.
Amen.
Amen.
If he would have, in all things,
Unajua, kwa mambo yote,
it's not a good thing to lose a job.
Sio jambo mzuri kupoteza kazi.
But I want to ask you now, after almost a year, if he would have accepted that job,
Lakini nataka nikuulize sasa, baada ya pata mwaka mzima, ikiwa angelikubali ile kazi,
do you think he will have the same standing with these people?
Je, unadhani ya kwamba angekuwa anasimama ipasavyo na watu hawa?
Would they fear him and say the right person for this thing is this principled servant?
Je, wangemwogopa na kusema mtu apasaye kwa kazi hii ni mtu huyu mwenye msimamo mkali?
At that time, I'm sure she cried tears.
Wakati ule, Na uhakika ya kwamba alilia machozi.
Because you're losing your job.
Kwa sababu unapoteza kazi.
Watoto ndio hawa.
Watoto ndio hawa.
You ask.
Wewe muulize.
It felt bad.
Ilihisi vibaya, Hata ya uchungu.
Even bitter. Say Mungu, in fact sometimes at that moment people usually say, Mungu umeniacha.
Wakati mwingine watu husema Mungu umeniacha. Mungu umeniacha.
That is the time to remember promise.
Huo ndio wakati wa kukumbuka ahadi.
Because every indicator around you is red, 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 red.
Kwa sababu kila ashirio linalokuzunguka linaonyesha alama nyekundu, Lakini Hujatenda dhambi.
But you have not sinned. Hujatenda dhambi. You have just stood with the Lord.
Umesimama tu na Bwana.
Why is this happening to me?
Je, kwa nini hii inanifanyikia mimi?
Then you remember that
Alafu unakumbuka ahadi.
In all things, God causes them.
Katika mambo yote
I like that part. He causes them. He forces them to work for the good. He forces them.
Mungu hutenda kazi pamoja na wote ili kwa pate mema kwa yote.
Yote.
Ya inasema nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wote wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Tunajua ya kuwa katika mambo yote Ndio. Ndio.
29.
Tosha.
Sasa
when we look almost one year later,
unapotazama yapata mwaka mmoja baadaye, tunaanza kukubaliana na Mungu ya kwamba alikuwa anajenga ushuhuda wa Makokha.
we begin to agree with God. He was building the testimony of Makokha. He wanted to establish him so that those people fear him.
Alitaka aweze kumuimarisha ili kwamba wale watu waweze kumhofu.
You can imagine they have a choice in the whole country. There are people with masters, what? They had a big choice to choose from anyone.
Unaweza wazia walikuwa na chaguo mingi sana, wako na watu kote kote katika nchi ya Kenya ambao wako hata na degree za masters.
But now, God caused that first event to work for good for Makokha.
Lakini sasa Bwana alisababisha lile tukio la kwanza litende katika wema kwa ajili ya Makokha.
Why?
Kwa nini?
Because they hung on the promise.
Kwa sababu alishikilia ile ahadi.
Now,
Sasa
he says here, the Lord watches over the righteous.
anasema hapa, Bwana huwatazama wenye haki,
But now I'm going to introduce the second twin.
lakini sasa namtanguliza yule pacha wa pili.
But the way of the wicked leads to destruction.
Lakini njia za waovu huishia katika maangamizi.
He is promising also. He is talking about the future also. He's not promising. He's talking about the future.
Bado anazungumzia siku za usoni.
When he is going to give a blessing, for righteousness, he calls it a promise.
Wakati ataenda kutoa baraka kwa ajili ya uhaki, anaita ahadi.
The promises of God.
Ahadi za Mungu.
The highest promise
Ahadi kuu kabisa ni unyakuzi.
is rapture. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's a promise.
Ni ahadi.
We are anchored on that promise.
Tumeshikilia na kutiwa nira katika hiyo ahadi.
Let's read it.
Wacha tuisome.
Before we go to the other one, because the other one is the one I want to really deal with because it's quite horrendous.
Yule Wathesalonike wa kwanza.
First Thessalonians. Hanging on the promises of God, my Savior. Nani anajua yenyewe? Tulikuwa tunaimba secondary. Hanging on the promises of God. Amen. Promises of God, my Savior. Ah, thank you, my son. Standing, I am standing on the promises of God. Standing on the promises. Those songs can be sung here.
Hizo nyimbo zinaweza imbwa hapa.
They are hymns. We can take a hymn book ama utuweke bali tuimbe.
Ni nyimbo za tenzi.
There's no problem.
Tunaweza ziimba.
Standing, standing, we are standing on the promises of. That is what I mean.
Hiyo ndio ninayomaanisha.
One of them is that he's going to watch over the righteous. That's enough.
Mojawapo ni kwamba ataenda kulinda wenye haki.
Nakimbia nayo. Nakimbia nayo.
Hiyo unashika na unakimbia nayo.
My work is just to keep my boundary of righteousness.
Kazi yangu ni kukaa tu katika zile mipaka ya uhaki.
Now, I was telling the youth in the university that righteousness is actually something you can manage this way.
Nilikuwa naambia wale wanafunzi katika chuo kikuu ya kwamba uhaki ni kitu ambacho unaweza kuidhibiti namna hii.
Yes. Kudhibiti hivi. Make covenants.
Fanya ahadi.
Because this theater, hii mwili ndio theater hii.
Agano. Hii mwili ndio theater.
This is the same mwili that will display righteousness or wickedness.
Huu ndio mwili ambao utadhihirisha uhaki au maovu.
You just make covenant.
Wewe fanya tu agano.
Talk, because this mwili is not even going to the ground. It's not you.
Kwa sababu huu mwili ndio utakaoenda katika mavumbi, sio wewe.
It's not even you.
Sio wewe.
You have a soul.
Wewe una nafsi,
Wewe ni nafsi.
Wewe ni nafsi.
So you activate your spirit. Let your soul speak to the body.
Kwa hivyo wacha nafsi yako izungumze na mwili.
Start with the eyes.
Anza na macho.
The eyes have a problem.
Macho yana shida.
Talk to the eyes.
Nena au zungumza na macho.
Oh, I, oh, I.
Useme e macho, e macho.
You are given to me by my God
Ulipewa mimi na Mungu wangu
to be my vision, to help me see.
Uwe macho yangu au maono yangu nisaidie kuona.
May you not see that which displeases the Lord who gave you to me.
Basi kamwe katu usione kile ambacho hakimpendezi Mungu aliye.
I warn you, oh eye.
Ninakuonya e macho, na uzungumze na masikio pia.
And talk to the ear also.
Because I was buying, I like muhogo, by the way.
Kwa sababu
I grew up in the coast area and I was in Ganjoni.
unajua nilikuwa Mganjoni.
Walikuwa wanachoma ile muhogo pale kwa street. That was my lunch in class 8.
Walikuwa wanachoma mihogo. Hiyo ilikuwa ndio lunch yangu katika darasa la 8.
Choma muhogo alafu unaweka hiyo pilipili vizuri kabisa. Then you deal with it.
Alafu unaikula mzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
I go and buy muhogo.
Ninaenda nanunua mhogo.
This girl is watching TikTok.
Huyu mtoto anatazama TikTok.
Come here, my daughter.
Nikamwambia binti yangu,
It's not possible for you to listen to something that edifies the soul.
je, haiwezekani kwako wewe kusikiliza kitu ambacho hakinajisi nafsi?
Do you know what she told me?
Unajua alichoniambia?
Ah, let's see Sunday.
Ah, leo sio Jumapili.
Wow.
Wow.
What does that tell you?
Je, hiyo inakwambia nini?
There's no covenant.
Hakuna agano.
Hakuna agano.
Hakuna agano.
Agano means you're always conscious.
Agano inamaanisha kila mara basi uko katika makini.
When the ears start, that's why when you have a covenant with your ears, hata ukiingia kwa matatu by mistake, the driver is wicked.
Ndiposa unapokuwa na agano
You will not, you will not see it easy.
hata hutaweza kutambua.
If you have courage, you might, but just nongonezea, imwambie, hey, hii muziki, masikio yangu iko na shida. You'll find a way.
Ikiwa uko nyuma yake mnong'ozee tu, mwambie lakini masikio yangu iko na shida.
You'll find a way.
Utatafuta njia.
Because you've made a covenant with your ears.
Kwa sababu umefanya agano na masikio yako.
It's not new. Job made a covenant with his eyes.
Sio jambo jipya.
Ayubu.
Ayubu alifanya agano na macho yake.
Na macho yake. He was just showing us an example that all these parts of the body, you can make a covenant with.
Alikuwa anatuonyesha tu mfano ya kwamba sehemu zote za mwili unaweza fanya agano nazo.
So when that person has made covenant, so that means ahadi ni ahadi, so you must obey, you must obey.
Kwa hivyo mtu huyo anapofanya agano basi lazima utii, kwa kuwa ahadi ni ahadi.
That is how your eyes will stop watching wicked things on TV.
Hapo ndipo macho yako yatakoma kutazama mambo maovu katika runinga.
What are you doing?
Je, unafanya nini?
You are securing the boundaries of your promise.
Unazitia nguvu ile mipaka ya wokovu wako.
Because he has said the Lord watches over the righteous.
Kwa sababu amesema Bwana huwalinda wenye haki.
And you know, the righteous will see good things
Na unajua wenye haki wataona mambo mazuri na mambo mabaya.
and bad things. You need the Lord to be present in both.
Unamhitaji Bwana awepo katika masuala yote.
I'm telling you.
Ninakwambia.
I'm telling you.
Ninakwambia.
And that is why, even if a bad thing happens,
Na ndiposa hata kama jambo mbaya litafanyika,
the Lord will be present there
Bwana atakuwepo pale
to mourn with you, to help you,
aweze kuomboleza nawe akusaidie na aweze kukuokoa kutoka kwa jambo lile, kwa sababu yeye huwalinda wenye haki.
and to rescue you out of it. Because he watches over the righteous. Why?
Kwa nini?
It's a promise.
Ni ahadi.
Now, the second one.
Sasa yule wa pili
He says, not so for the wicked.
anasema sio hivyo kwa waovu, wala sivyo kwa waovu.
Not so for the wicked. Why?
Kwa nini?
He says, the way of the wicked leads to destruction.
Anasema njia za waovu huelekea katika maangamizo.
Who is this second twin?
Je, pacha huyu wa pili ni yupi?
Promise, akona sister.
Ahadi, ako na dada,
They come from the same father.
wanatoka kwa baba mmoja, na wao sio maadui.
And they are not enemies. They are both agents of good news.
Wote wanabeba habari njema.
In fact, even this other twin is good.
Hata hivyo, hata huyu pacha mwingine ni mzuri.
The only challenge is that whenever you present the first twin promise, you see eyes beaming, teeth coming out, goosebumps.
Changamoto ni kwamba kila mara unapomtanguliza huyu pacha wa kwanza, unaona ahadi, unaona watu wakitabasamu, watu wakifurahia.
Promise. But when you present the second twin,
Lakini unapomwakilisha huyu pacha wa pili,
faces turn, anger, rejection, disobedience, there's a lot of chaos.
nyuso zinabadilika, kunakuwa na kutotii, hasira, fujo mingi.
Who is this second twin?
Je, huyu pacha wa pili ni nani?
She is called warning.
Anaitwa kuomboleza.
Warning.
Anaitwa onyo.
Wow.
Wow. Unajua
God made family
Mungu alitengeza familia ili kwamba
so that It can be a place where people can begin to practice how to live in the kingdom of God.
Iwe ni mahali ambapo watu wanaweza anza kufanya mazoezi jinsi ya kuishi katika ufalme wa Mungu.
That's why I feel bad
Ndiposa nahisi vibaya
if somebody gets married
ikiwa mtu ataolewa
and they're not born again.
alafu hawajaokoka,
Because the intention of marriage,
kwa sababu kusudi la ndoa
it was supposed to be heaven on earth. It was a display of the kingdom of God.
lilipaswa kuwa dhihirisho na onyesho la ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni.
There will be a priest. There will be a priest who will be like this, the Christ,
Kutakuwa na kuhani ambaye atakuwa kama Kristo akitoa mwelekeo kuhusiana na ibada.
giving direction on worship. There will be the assistant priest who is like the church,
Kutakuwa na yule msaidizi wa yule kuhani ambaye ni kama kanisa, yule mke
the wife who will support that mission.
ambaye ataenda kusimama na ile misheni,
And the new members of the church, the children,
na wale washiriki wapya wa lile kanisa, wale watoto wanakuja ndani
they come in, and the first thing they get to know is that there is a God in heaven.
na wanakuja na jambo la kwanza ambalo wanalijua ni kwamba kunaye Mungu juu mbinguni.
You know, there are children now in Kenya, I'm so sure, in Kenya, that will wake up on Sunday and they have no inclination to go to church because this is the third generation, hakuna mtu anaenda kanisa. They are children in Kenya.
Unajua, ninashangaa katika nchi ya Kenya kuna watoto ambao wataamka katika siku ya Jumapili na hawana nia yoyote ya kwenda kanisani kwa kuwa ni kizazi cha tatu ambacho hakijawahi enda kanisa, hakiendagi kanisa, hakiendi kanisa.
Third. Hakiendi kanisa. Hakiendi kanisa. Meaning, somewhere, marriage was entered into
Kumaanisha mahali fulani ndoa iliweza kuingiwa ndani
without the Lord.
pasipo Bwana.
So that means somebody has taken what is the Lord's
Kwa hivyo hii inamaanisha mtu amechukua iliyo ya Bwana na anainajisi.
and is defiling it. The real purpose of marriage was to contain the kingdom, spread the kingdom. Because mtoto akizaliwa anaanzishwa na Mungu. Na Mungu.
Kusudi kubwa sana ya ndoa ilikuwa kuweza kudhibiti ufalme, ya kwamba mtoto anapozaliwa anakuzwa katika ufalme.
Let me tell you that Deuteronomy 6, as I bring in the warning now, Deuteronomy 6.
Kumbukumbu la Torati 6.
Hallelujah.
Haleluya.
Deuteronomy 6, the Bible says,
Kumbukumbu la Torati 6, Biblia inasema
these, from verse 1, these are the commands, decrees, and laws the Lord your God directed me to teach you to observe in the land you are crossing to possess.
Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, haya ndiyo maagizo, amri na sheria ambazo Bwana Mungu wenu aliniagiza niwafundishe ninyi, ili mpate kuyashika katika nchi ambayo ninyi mnavuka Yordani kuimiliki.
It says, listen carefully, so that
Anasema, sikiliza kwa makini, ili kwamba
your children
watoto wenu na nani?
and who? And who?
Na nani?
And their children also
Na watoto wao
after them may fear the Lord your God as long as you live, by keeping all the decrees, all his decrees
baada yao wamche Bwana Mungu wenu siku zote kwa kushika amri na maagizo yake yote na maagizo ambayo ninawapa,
and command that I give and so that you may enjoy life, long life.
ili muweze kuyafurahia maisha marefu.
Hear, O Israel,
Sikieni ee Israeli,
and be careful To obey,
nawe uwe mwangalifu kutii, ili upate kufanikiwa,
so that it may go well with you, and that you may increase greatly in the land flowing with milk and honey.
na kuongezeka sana katika nchi itiririkayo maziwa na asali, kama Bwana
Just as the Lord, the God of your ancestors, promised you.
Mungu wa baba zenu alivyoahidi ninyi.
Hallelujah.
Haleluya.
And then he says this, he adds this.
Alafu anaongeza hii,
Hear, O Israel,
sikia e Israeli,
the Lord our God,
Bwana Mungu wetu,
the Lord is one.
Bwana ni mmoja.
Love the Lord your God with all your heart
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
and with all your soul
na kwa roho yako yote
and with all your strength.
na kwa nguvu zako zote.
These commandments that I give to you today, listen,
Amri hizi ninazokupa leo, sikiliza sasa,
are to be in your what?
zitakuwa katika mioyo wako, moyo wako.
Hearts. In your heart. And then he says this, impress them on your children.
Alafu anasema hili, wafundishe watoto wako,
Impress them on your children.
wafunze watoto wako,
Talk about them when you sit at home
zizungumzieni mnapokuwa mmeketi nyumbani
and when you walk along the road
na mnapotembea katikati ya barabara na unapolala chini na unapoamka.
and when you lie down and when you get up. Tie them as symbols on your hand
Zifunge kama alama juu ya mkono wako au zifunge juu ya paji la uso wako.
and bind them on your forehead. Write them on your door frames
Ziandike kwenye miimo ya mlango ya nyumba yako, ya nyumba yako na juu ya malango yako.
of your houses and of your gates. Who can do this?
Je, nani anaweza fanya hii?
It's a parent who has received the law
Ni mzazi ambaye amempokea Bwana
and determined to continue the legacy of the law.
na ameamua kabisa kuendelezea ile hadithi ya Mungu.
So imagine a parent who did not receive the law.
Sasa wazia mzazi ambaye hakumpokea Bwana, hakuishi katika sheria, ameoa,
He did not live in the law. He is married. The wife he has found in the bar.
mke amempata katika baa,
They have never seen an evangelist, or they have ignored the gospel, and then they have children.
kamwe hawajaionana na mwinjilisti au wameweza kupuuzilia ile Injili, alafu wako na watoto.
It's just like what we were seeing in the university, those are our sons and daughters. I asked myself, hawa wawili sahi wakipata mtoto, what will happen?
Ni vile ambavyo tulikuwa tunaona katika chuo kikuu, nilikuwa najiuliza hawa wawili wakipata mtoto sasa nini kitakachofanyika?
What will happen?
Nini kitakachofanyika?
Because hawa wenyewe hawalali, ni walewa, they are just busy doing things. I wonder, no wonder when they get child, lazima wa break up. Because responsibility comes, isn't it? Take care of this child.
Kwa sababu hata hawalali kila mara usiku mchana wamelewa, ndiposa wanapopata mtoto lazima waachane, kwa kuwa majukumu yanaingia.
The boy doesn't want to be tied.
Yule kijana hataki kushika kubeba yale majukumu.
So if the girl has some little righteousness and does not abort the girl, the child.
Kwa hivyo ikiwa yule msichana wa kike ako na uhaki kidogo na akose kuavya mimba,
I like that msichana wa kike, but it's okay. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. I think we are both awake.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yule alisikia hiyo basi ameokoka. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If she has some little righteousness and decides to bear the child,
Ikiwa kuna uhaki kidogo na amue kujifungua yule mtoto, atawachiwa huyo mtoto, yule kijana atatoroka.
atawachiwa huyo mtoto. The boy will run. Why?
Kwa nini?
They cannot transmit the law. They are in another world.
Hawawezi kutekeleza sheria, wako katika ulimwengu mwingine, ilhali ahadi zinaweza kupitishwa na wazazi.
Yet the promises are transmitted by the parents. There is another thing that is transmitted by the parents.
Kuna jambo lingine ambalo linaweza linapitishwa na wazazi,
Because the counsel of God always has these two twins.
kwa sababu shauri la Bwana kila mara iko na pacha hawa wawili,
These twins, sorry, not two twins, but these twins.
liko na pacha.
Hallelujah.
Haleluya!
Promise and warning.
Ahadi na onyo.
Ndio unaona saa zingine mzazi akitaka kusisitiza kitu hatatumia ahadi sasa.
Ndio unaona,
Atatumia nini? Onyo.
ndiposa unaona wakati mwingine mzazi akitaka kusisitiza kitu hatatumia ahadi, atatumia onyo.
Hatatumia. Atatumia onyo. That's why you say, ukianguka mtihani, hii mchezo unafanya hapa usomi wewe,
Ndiposa atasema ukianguka mtihani, hii mchezo unafanya hapa usomi,
utakuwa Hutakuwa na kazi.
Hautakuwa na kazi.
You will be homeless.
Hautakuwa na nyumba.
That's a warning.
Hiyo ni onyo.
And it has happened.
Na imefanyika.
It has happened.
Imefanyika.
I have my own testimony. My brother used to play around.
Ninao ushuhuda wangu mimi mwenyewe, ndugu yangu alikuwa anacheza cheza tu.
He actually became homeless.
Hata hivyo alifanyika, wakati mmoja hakuwa na nyumba.
He became homeless.
Hakuwa na mahali hata
It is the Lord who rescued him from the street.
Ni Bwana ambaye aliweza kumkomboa na kumuokoa kutoka Kumaanisha babangu hakuwa akidanganya.
Meaning my father was not lying. Because one of the biggest inheritance parent can give you is education.
Kwa sababu moja wapo ya urithi mkubwa ambao wazazi wanaweza kupatia ni masomo.
So why was he warning him?
So, kwa hivyo ni kwa nini alikuwa anampa Na mimi?
And me? He warned us and then he gave us counsel.
Unajua aliweza kutuonya kisha akatupa ushauri.
He says, if you work hard, you will live in bigger, better houses than mine.
Akasema, ikiwa utafanya bidii, Mtaishi katika nyumba bora na kubwa kuliko yangu.
He was simply saying, I'm giving you a promise, but I'm also giving you
Na kwa kimsingi alikuwa anasema, ninawapa ahadi, lakini pia nawapa onyo.
If you take the counsel, these promises will be true for you.
Ikiwa utachukua ushauri, basi ahadi hii itakuwa kweli kwako.
I can assure you it has happened.
Naweza kuhakikishia kwamba imefanyika.
The good news is, even if the consequences of a warning happen,
Habari njema ni, hata kama athari za onyo zitafanyika,
as long as you're not dead, like my brother, he was rescued.
ili mradi tu hujakufa, kama ndugu yangu Aliweza kuokolewa.
Now he's back on track.
Sasa amerudi katika njia ifaayo.
The problem with some consequences,
Shida na baadhi ya athari Haziwezi kurejelewa,
they cannot be reversed. Because unatakana usome ukiwa mtoto.
Kwa sababu unapaswa kusoma ukiwa mtoto.
So when you discover that this command was right and you are 50, will you go back to class?
Kwa hivyo unapotambua ya kwamba amri hii ilikuwa sawa na uko na miaka 50, je, utarudi kusoma?
But the Lord might rescue you in a way, but you will not get the fruit of the promise he has given.
Lakini Bwana anaweza kuokoa kwa njia moja au nyingine, lakini hutapata lile tunda ya ile ahadi.
But he'll give you another promise for that hour.
Lakini atakupa ahadi Kwa lisaa hilo.
Now listen.
Sasa sikiliza.
Jeremiah.
Yeremia.
Let us dig into this warning.
Wacha tuingie katika onyo hili.
Jeremiah.
Yeremia.
Kulikuwa na nyimbo inaimbaga Jeremiah. Inaimbaga aje? Jeremiah, the son of... Is it that? He said to the Lord, I am so young, I do not know the way to speak. I really need revival. I really need, I really need, I really need revival. I really need, I really need, I really need revival. They put us, hallelujah!
Hallelujah!
They put a song for Jeremiah.
Waliandika wimbo kwa ajili ya Yeremia.
Jeremiah, the son of, is the son of who? Ezekiel, or? Is the son of Eliah. Elikia. Jeremiah, the son of Elikia. He said to the Lord, I am so young, I do not know the way to speak. I really need revival. Si alimwambia Bwana hivi? Alimwambia Bwana. That Jeremiah is the one I want to talk about here.
Huyo Yeremia ndio nataka nimzungumzie hapa.
He is the best example of one who has expressed the value of a warning.
Yeye ndio mfano bora ya mtu ambaye ameweza kupitia au kuweza kuonja, Kuieleza onyo la Bwana.
Kuieleza. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
You know,
Unajua,
most people don't realize
watu wengi hawatambui
warning is good news.
Onyo ni habari nzuri, Ni habari njema.
It's very good news. That's why their sisters will promise. They actually got together.
Ndiposa yeye ni dada wa ahadi, hata hivyo wanatembea pamoja.
The same way you feel good when somebody promises you, like now I can promise my son Bishop, I tell him, "Askofu, viatu mpya umepata." By the way, I'm not joking. Viatu mpya umepata. You see he's smiling, like he's laughing. So let's sort that out after this. Hallelujah.
Wacha tushughulikie hii baada ya hii.
Look at that.
Tazama.
But what if I say, "Askofu, what is this?
Lakini
What is this you have done?"
Na je, nikisema, "Askofu, ni nini hii ambayo umefanya?"
You have not taken care of this heal of the Lord.
Haujamshughulikia huyu mponyo wa Bwana.
If you don't take care of this heal of the Lord,
Ikiwa hautamshughulikia mponyo wa Bwana, je, nini itafanyika?
what will happen? Will he clap?
Je, atapiga makofi?
Will he clap?
Je, atapiga makofi?
What will happen to his face?
Je, nini itafanyika katika uso wake?
Remember, those two are sisters.
Kumbuka, hawa wawili ni madada.
They are close.
Wao ni wako karibu.
They all belong to the Lord.
Wao ni wa Bwana.
And they all come in good, with good intention. They are bearers of good news.
Na wote wanakuja na kusudi njema, wote wanabeba habari njema.
They are bearers of good news.
Wanabeba habari njema.
But look at how they are received.
Lakini tazama jinsi wanapokelewa.
Promises are,
Ahadi zinapokelewa kwa makofi.
warnings are.
Onyo zinapokelewa.
You take example of your own children.
Wewe chukua tu mfano wa watoto wako wewe mwenyewe.
Sasa ile unamwambia awache.
Wakati unamwambia acha,
Mnakuwa marafiki wakati huo.
je, mnakuwa marafiki wakati huo?
It's only that Jesus said kingdom ni ya watoto. They are so smart. Yani utakasirikiana anamesahau in 3 minutes, which is very powerful.
Ambayo ni nguvu sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Warning
Onyo
is a gift. It is not something to be abused or to be rejected.
ni karamu, sio kitu cha kutukanwa au kukataliwa.
Me, I'm telling you a secret.
Mimi ninawaambia siri.
Warning is a good thing.
Maonyo ni jambo zuri.
A church that is never warned,
Kanisa ambalo kamwe halipewi maonyo, wewe watazame.
you look at them. Ndoa zao zinavunjikanga, wa vijana wao washerati.
Ndoa zao zinavunjika, Vijana wao ni washerati.
Me, I'm telling you, the good thing with a warning,
Mimi nawaambia, uzuri wa onyo,
dhambi haiwezi endelea mahali kuna warning.
dhambi haiwezi endelea mahali kunapo maonyo.
Inaweza fanyika, lakini haiwezi endelea.
Inaweza fanyika, lakini haiwezi endelea.
Sijui kama unanielewa.
Sijui kama unanipata.
Sometimes sin sneaks even in the altar. Sin sneaks.
Wakati mwingine dhambi huingilia ndani hata katika madhabahu.
But because here there are warning,
Lakini kwa sababu hapa kunayo maonyo, haiwezi kujificha.
it cannot hide. God cannot allow.
Mungu hawezi ruhusu.
You smoke it out.
Ataitoa nje.
Why?
Kwa nini?
We have accepted the warnings of God.
Tumekubali maonyo ya Mungu.
We have accepted the warning. Ni chungu, ikichapa ni chungu, inaumiza moyo.
Tumekubali maonyo ingawaje ni chungu, ikichapa inaumiza moyo.
Hakuna sleepover. I don't want sleepover in my house.
Sitaki ati vijana wanakutana wa kulala usiku hiyo, sitaki katika nyumba yangu.
It's a warning.
Ni onyo.
Sijui kama mliona video moja, jokes is a sleepover. Some girl has invited a friend to sleep over. The boy has dressed like a girl, purely. Kabisa mpaka akasonga. Na mama akaingiza kwa nyumba, Lydia umekuja. Okay, choose. A boy. A boy.
Kijana.
A boy.
Kijana mvulana.
Sasa ndio wakishtuka, sasa they remove the clothes.
Wakishtuka wanatoa nguo.
He's a boy.
Kijana.
Amekuja kufanya sleepover with your daughter.
Amekuja kufanya sleepover na binti yake.
And your daughter is angry with you because you said, no sleepover in my house. I don't want. So wanaendanga huko sleepover. We don't have Mercy Keino now because of that. Mercy Keino. Who remembers Mercy Keino? You are young people. You remember her? We don't have. Because of such things. Ameenda huko hajawahi kulewa. Anaenda kuolewa next week. Like now. God bless you. Wanaenda kuoana. Then a friend of hers invites her for some jokes. Ati, come, sleep over, sleep over. She has never drunk. Have you drunk alcohol? She has never. And then ameenda huko anakuta pombe. Anasema mimi sikunywangi pombe. Okay, let's give you soda. Wakipea soda, wameweka punch. You know soda, you will not know when it's been put punch there. They put some things in the soda. Anakunywa hivi mlevi kupindukia. She can't believe she's drunk. She protests, she protests, they chase her out because she's creating trouble. And then I think she was either crushed by a car or I don't know what they did to her, but she was found on the road with her head smashed.
Kisha alipatikana barabarani kichwa chake kikiwa kimebondwa.
Mercy Keino was not married and she was buried.
Mercy Keino hakuwa ameolewa na amezikwa.
Her wedding was cancelled.
Harusi yake ikafutika, ikakatizwa.
But if you follow, maybe there was a warning one day from the mother.
Lakini ikiwa utafuatilia,
Huko university unaenda huko, kuna watakuita hizi mapati za usiku usiende.
huenda
I'm telling you the truth, the mother must have said it.
nawaambia ukweli, mamake lazima alikuwa amesema hiyo.
So you grow up, you say, mambo ya mama kitambo, we are modern, we are modern.
Kwa hivyo unakuwa alafu unaanza kusema haya mambo ya mama, sisi ni wa kisasa, wa kisasa.
Party za usiku.
Pati za usiku.
Warnings are not to be despised, my people.
Onyo hazipaswi kutupiliwa mbali, watu wangu.
Warning is a gift. In fact, if you don't receive a warning in your life, ole wako, you should be crying.
Hata hivyo, usipopokea maonyo katika maisha yako, unapaswa kuwa unalia.
You should be crying.
Unapaswa kuwa unalia.
Why?
Kwa nini?
Can you imagine you are driving?
Je, unaweza wazia unaendesha gari, unaendesha gari, kisha
Driving. And then hawakuweka signpost kwamba road under construction.
hawakuweka kibango kikionyesha kwamba barabara hapo mbele inatengenezwa.
Kumbe wamekata barabara hapo mbele.
Kumbe wamekata barabara pale mbele.
What will happen to you?
Je, nini itafanyika kwako?
Who then is a bearer of good news?
Je, basi ni nani abebaye habari njema?
Since the one who warns you and say, slow down, slow down, roadworks ahead.
Yes. Je, si ni yule ambaye anakupa onyo anakwambia punguza kasi, barabara inatengezwa hapo mbele.
Jeremiah 26.
Yeremia 26.
Vijana ukiwaonya, mnakosana hata sasa hawezi kukuandikia message, hawezi kukupigia simu. Ukiwaonya, mnakosana.
Vijana ukiwaonya wanakukasirikia, hata hawezi kupigia simu.
People hate being warned
Watu wanachukiwa kupewa maonyo
because warning is also a rebuke.
kwa sababu maonyo pia ni kemeo.
Stop talking like that to your husband.
Wacha kuzungumza kwa njia hiyo kwa mumeo.
Kwa nini uko na madharau wewe mama?
Je, kwa nini uko na madharau we mama?
If nobody tells you that, to warn you.
Ikiwa hakuna atakaye kuambia hivyo, akupe maonyo.
No, 2 years you lose your marriage.
Hapana, kwa miaka 2 utapoteza ndoa yako.
Then you ask, huyu mume ameenda, amekuacha. Nobody warned you.
Alafu unaweza kusema oh, ameniacha, amekuacha.
Nobody came with good news.
Hakuna aliyekuonya, hakuna aliyekuja na habari njema.
Kumbe warning is a good news.
Kumbe maonyo ni habari nzuri.
Wachana na hiyo kikundi, toka, wachana na wao.
Wachana na hiyo kikundi, toka, wachana na wao.
Ukakataa, usema sahi short inafika hapa.
Ukakataa ukasema Saa hii kinyasa kinafika hapa, unashangaa nini kilifanyika.
From holy coat to short. That distance is too far.
Kutoka kwa mavazi marefu hadi hiyo umbali ni
What happened? That distance is too far.
mrefu, hiyo umbali ni marefu sana.
But it is there in the what I told you, First Corinthians 1.
Lakini iko katika pale Wakorintho wa kwanza 15:33 Nasema kikundi kibaya huharibu tabia njema.
15:33. Yes. It says bad company does what? From holy coat to short.
Kutoka kwa mavazi marefu hadi sketi, hiyo ni safari ndefu.
That's a long journey. Why?
Kwa nini?
Because warning was despised.
Kwa sababu maonyo yalipuuziliwa mbali.
The worst that can happen to you,
Ile mbaya zaidi ambayo inaweza fanyika kwako, na ilifanyikia Israeli,
and it happened to Israel, when God keeps quiet.
Wakati Mungu ananyamaza.
Afadhali hata kama is not giving promises, akupatie onyo. Afadhali.
Afadhali hata kama
At least ananiongelesha. Cain was at a better position than some people on earth today because God is not talking.
Afadhali kama Mungu hazungumzi lakini anakupa maonyo. Kaini yako katika nafasi bora zaidi.
Afadhali Mungu akuonye, angalau anakuongelesha, si ndio?
Afadhali Mungu akuonye Kuliko anyamaze.
Akuonye kuliko afanye nini? Because umependa ahadi.
Kwa sababu umependa ahadi, ahadi ni zitamu.
Promises are sweet. Oh, promises are sweet.
Ahadi zitamu.
That is why the biggest business in the church is the business of promise.
Ndiposa biashara kubwa kanisani ni biashara za ahadi.
Hii unasikia prophetic word, prophetic word, they are basically.
Hiyo unasikia kiunabii hii na ile, zote ni ahadi.
And people love promises.
Na watu wanapenda ahadi.
They are good.
Ni nzuri.
But the worst promise is a lie.
Lakini ahadi mbaya zaidi ni za uongo.
It's very evil.
Ni za ovu kabisa.
Especially if you lie in the name of the Lord.
Hata ikiwa haswa utaziweka katika neno la Bwana.
That's why we call manabii wa uongo. They lie in the name of the Lord.
Ndiposa tunapata manabii wa uongo wanadanganya wakitumia neno la Mungu.
They never warn.
Kamwe hawatoi maonyo.
And they don't care what happens to you. By the way, if you want to know a pastor, a pastor is one that cares what happens to you, not one that preaches on Sunday.
Na hawajali kile ambacho kitakufanyikia kwako. Hata hivyo, ukitaka kujua mchungaji ni yule ambaye anajali kile ambacho kitafanyika kwako, sio yule ambaye anahubiri siku ya Jumapili.
No.
Hapana.
In fact, a preacher is not a pastor. Anybody can preach.
Hata hivyo, mhubiri sio mchungaji, mtu yote anaweza hubiri.
The word pastor means shepherd. Take care, carer, shepherd.
Neno mchungaji linamaanisha anayetunza.
Meaning, if I care what will happen to you,
Kumaanisha, ikiwa nitajali kile ambacho kitakufanyikia,
one of the things I should be doing is to warn you.
mojawapo ya mambo ambayo napaswa kufanya ni kukuonya, haswa ninapoona.
Especially when I see. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Jeremiah 26.
Yeremia 26.
What does the Bible say?
Je, Biblia inasema nini?
Early in the reign of Jehoiakim, son of Josiah, king of Judah, this word came from the Lord.
Mwanzoni mwa utawala wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili likamkujia kutoka kwa Bwana.
This word came from the Lord.
Neno hili lilitoka kwa Bwana.
This is what the Lord says.
Hili ndilo Bwana asemalo.
Stand in the courtyard of the Lord's house and speak to all the people of the towns of Judah who come to worship in the house of the Lord.
Hili ndilo Bwana asemalo, simama katika ua wa nyumba ya Bwana na useme na watu wote wa mji wa Yuda wanaokuja kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Do not omit a word.
Usiondoe neno hata moja.
Perhaps they will listen and each will turn from their evil ways.
Angao watasikiliza na waweze kugeuka kutoka njia zao ovu.
Then I will relent and not inflict on them the disaster I was planning because of the evil they have done.
Kisha nitawahurumia na kuacha kuwaletea maafa niliyokuwa nimepanga kwa sababu ya maovu waliofanya.
Say to them, this is what the Lord says.
Waambie, hili ndilo asemalo Bwana, ikiwa hamtanisikiliza na kuifuata sheria yangu ambayo nimeiweka mbele yenu,
If you do not listen to me and follow my law, which I have set before you, and if you do not listen to the words of my servants the prophets,
nanyi ikiwa hamtayasikiza maneno ya mtumishi wangu na manabii
whom I have sent to you again and again,
ambao nimewatumia kwenu tena na tena, ijapokuwa hamkusikiliza,
though you have not listened, then I will make this house like Shiloh,
ndipo nitafanya nyumba hii kama Shilo
and this city a curse
na mji huu kuwa kitu cha kulaaniwa na mataifa yote ya dunia.
among all the nations of the earth. What is that?
Je, hiyo ni nini?
What is that?
Je, hiyo ni nini?
That is a what? A warning.
Onyo. Hiyo ni onyo.
I want you to compare that warning with this one.
Nataka ulinganishe onyo hili na hingine.
Jeremiah 28.
Kitabu cha Yeremia 28.
I want you to compare this.
Nataka ulinganishe hizi.
In the fifth month of the same year,
Katika mwezi wa tano wa mwaka ule ule,
the fourth year, early in the reign of Zedekiah, king of Judah,
yaani mwaka wa nne mwanzoni mwa utawala wa Sedekia mfalme wa Yuda,
the prophet Hananiah, son of Azur,
nabii Hanania mwana wa Azuri ambaye alitoka Gibeoni akaniambia,
who was from Gibeon, said to me, in the house of the Lord,
katika nyumba ya Bwana,
in the presence of the priest
mbele ya makuhani
and all the people,
na watu wote,
this is what the Lord Almighty, the God of Israel, says.
hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa Israeli asemalo,
I will break the yoke of the king of Babylon
nitaivunja nira ya mfalme wa Babeli
within 2 years.
katika muda wa miaka miwili.
I will bring back to this place all the articles of the Lord's house that Nebuchadnezzar, king of Babylon, removed
Katika muda wa miaka miwili nitavirudisha mahali hapa vyombo vyote vya nyumba ya Bwana ambavyo Nebukadneza mfalme wa Babeli aliviondoa kutoka
from here and took to Babylon.
hapa na kuvipeleka Babeli.
I will also bring back to this place Jehoiachin, son of Jehoiakim, king of Judah,
Pia nitamrudisha mahali hapa Yekonia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
and all the exiles from Judah
pamoja na watu waliohamishwa kutoka Yuda ambao walikwenda Babeli,
who went to Babylon, declares The Lord,
asema Bwana,
for I will break the yoke of the king of Babylon.
kwa kuwa nitaivunja nira ya mfalme wa Babeli.
How do you feel about that one?
Je, unahisije kuhusiana na hiyo?
Inakaa tamu, that's why you can clap.
Je, si inakaa tamu ndiposa unaweza piga makofi?
The only question you ask yourself,
Swali la pekee ambalo unajiuliza, Je, ni onyo?
is it a warning? It's not.
Sio onyo, ni ahadi.
It's a promise. But the only problem here is Jeremiah had issued a warning.
Lakini shida ya pekee hapa ni kwamba Yeremia alikuwa ametoa onyo,
And another prophet called Hananiah
na nabii mwingine aitwaye Hanania anatoa ahadi.
is giving a promise. These sisters always work one at a time.
Madada hawa kila mara wanatenda kazi mmoja baada ya mwingine.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
That is why you hear the men of God saying the Lord cannot send two prophets at the same time unless they are speaking the same message.
Ndiposa unasikia manabii wa Bwana wakisema Mungu hawezi kutuma manabii wawili kwa wakati mmoja, ila tu wanazungumza ujumbe mmoja.
If it is the prophet of warning that has come,
Ikiwa ni nabii wa onyo ambaye amekuja,
if another prophet comes inside the warning and says, the Lord has said, the Lord has said,
ikiwa nabii mwingine atakuja ndani ya ile onyo na aanze kusema Bwana amesema, Bwana amesema,
can you imagine the confusion in Judah that year?
Je, unaweza wazia ile mchanganyiko katika Yuda mwaka huo?
Nabii Yeremia anasema, it is going to be bad. You people have sinned against the Lord. It's going to be bad.
Nabii Yeremia amesema ya kwamba itakuwa mbaya, nyinyi mmeona mkono wa Bwana, itakuwa mbaya.
And Nebuchadnezzar actually came and took the articles of worship.
Na Nebukadneza kwa hakika akaja na akachukua vifaa vya kuabudu.
And another prophet comes and says, 2 years. Ananikumbusha hawa ambao wanapeanaga muda kwa Mungu. Mnajua? Wanapeananga muda kwa Mungu. Nawasaidia watu wa Malindi mkomae kwa wokovu kiasi cha kwamba hamtawekwa kwa hii mabasi nasikia inabeba watu inapeleka watu mahali.
Wanapeananga muda kwa Mungu.
Because unapewa muda.
Kwa sababu unapewa muda.
Unaambiwa miaka miwili, miaka miwili.
Naomba miaka miwili.
Yeah, they take the position of God. God complex.
Wanachukua nafasi ya Mungu, ule utu wa Mungu, utu wa Mungu.
God complex. He said it.
Ali akasema, alafu Yeremia akasikiliza, alafu hivi ndivyo alivyosema.
Then Jeremiah, he listened, and this is what he said. Then the prophet Jeremiah replied to Prophet Hananiah
Ndipo nabii Yeremia akamjibu nabii Hanania mbele ya makuhani
before the priest and all the people who are standing in the house of the Lord.
na watu wote waliokuwa wamesimama ndani ya nyumba ya Bwana.
Kwanza akaanza kumkejeli by saying, Amen.
Kwanza akaanza kwa kumkejeli na kusema amina,
Because what he has said is a good thing to us.
kwa sababu alichosema ni jambo mzuri kwetu.
May the Lord do so.
Bwana na afanye hivyo,
May the Lord fulfill the words you have prophesied
Bwana na atimize maneno uliyotoa unabii
by bringing the articles of the Lord's house and all the exiles back to his place from Babylon.
kwa kuvirudisha mahali hapa kutoka Babeli vyombo vya nyumba ya Bwana pamoja na watu waliohamishwa.
7.
7.
Nevertheless, listen to what I have to say in your hearing
Hata hivyo, sikiliza nikwambialo katika masikioni mwako na masikioni mwa watu hawa wote.
and in the hearing of all the people. From early times, the prophets who preceded you and me have prophesied war,
Tangu mwanzo manabii waliokutangulia wewe na mimi walitabiri vita, maafa na tauni
disaster, and plague against many countries and great kingdoms.
dhidi ya nchi nyingi na falme kubwa.
But the prophet who prophesies peace
Lakini nabii atakayetabiri amani
will be recognized as one truly sent by the Lord
atatambuliwa kuwa kweli ametumwa na Bwana ikiwa
if his prophecy comes what?
unabii wake utatimia.
Ah, yeah, bas. Then the Bible says,
Kisha Biblia inasema,
the prophet Hananiah
kisha nabii Hanania
took the yoke off the neck of Prophet Jeremiah
akaiondoa nira iliyokuwa shingoni mwa Yeremia na kuivunja, naye akasema mbele ya watu wote,
and broke it. And he said before all the people, this is what the Lord says.
hili ndilo Bwana asemalo,
In the same way, I will break the yoke of Nebuchadnezzar, king of Babylonia,
vivi hivi ndivyo nitakavyovunja nira ya Nebukadneza mfalme wa Babeli
off the neck of all the nations within 2 years.
kutoka kwenye shingo ya mataifa katika muda huu wa miaka 2.
Wow. Look at what Prophet Jeremiah did after this.
Tazama kile ambacho nabii Yeremia alifanya baada ya hii.
And be careful when a prophet does this.
Na ukuwe makini sana wakati nabii anafanya hili.
At this, wakati huu, the prophet Jeremiah went on his way.
Wakati huu nabii Yeremia akaondoka zake, kumaanisha
Meaning, he said, "Naliwe liwalo."
alisema na liwe liwalo,
Meaning, I will not speak again.
kumaanisha sitazungumza tena, nimetoa onyo ya kutosha.
I have warned enough. There are alternative voices here. There are some prophets you people have accepted.
Kuna sauti ambazo zinazungumza kinyume na nyinyi mmezikubali hizo sauti.
So me, I'm walking away.
Basi mimi natoka, naenda zangu.
I'm walking away. 12.
12.
After the prophet Hananiah had broken the yoke off the neck of the prophet Jeremiah,
Kitambo kidogo baada ya nabii Hanania kuvunja nira kutoka shingo ya nabii Yeremia,
the word of the Lord came to Jeremiah.
neno la Bwana likamjia Yeremia,
Go and tell Hananiah, this is what the Lord says.
nenda ukamwambia Hanania, hili ndilo asemalo Bwana,
You have broken a wooden yoke,
umevunja nira ya mti,
but in its place you will get a yoke of iron.
lakini badala yake utapata nira ya chuma.
This is what the Lord Almighty, the God of Israel, says.
Hili ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu zote,
I will put an iron yoke on the necks of all these nations that make them that make and make to make them serve Nebuchadnezzar, king of Babylon.
nitaweka nira ya chuma kwenye shingo za mataifa haya yote, ili kufanya wamtumikie Nebukadneza mfalme wa Babeli, nao watamtumikia.
And they will serve him. And I will even give him control over the wild animals.
Nitampa kutawala hata wanyama wa mwituni.
Jeremiah 39.
Yeremia 39.
The bottom line is one.
Ile ujumbe ni moja.
If a prophet prophesies something,
Ikiwa nabii atatoa unabii kuhusiana kitu kizuri au kibaya,
good or bad, he will be confirmed
ataweza kuthibitishwa kama nabii
as a prophet if that which he has prophesied
ikiwa hicho alichotoa unabii kitatimia.
comes to pass. Jeremiah 29, 39.
Kitabu cha Yeremia 39.
Let us see.
Wacha tuone
Between the prophet of Hananiah, prophecy of Hananiah,
katikati ya unabii wa Hanania na unabii wa Yeremia, mojawapo ni ahadi, nyingine ni onyo.
and the prophecy of Jeremiah. One of them is a promise, one of them is a warning. A promise is only good if it comes from the Lord.
Ahadi ni mzuri tu ikiwa itatoka kwa Bwana.
It's all right to receive a promise.
Ni mzuri kupokea ahadi.
It is evil to receive a promise from the devil.
Ni ovu sana kupokea ahadi kutoka kwa shetani.
And you know, promises are so powerful.
Na unajua ahadi ni za nguvu sana,
It has made some people lose their inheritance.
zimefanya baadhi ya watu kupoteza urithi wao.
You know, there are these gamblers.
Unajua kuna hao ambao wanacheza kamare,
They promise you millionaire. They promise you wealth, in instant wealth.
wanakuahidi utajiri wa papo hapo.
So this person,
Kwa hivyo huyo mtu
she was told, we'll invest your money
aliambiwa kwamba tutaweza kuwekeza pesa zako na tutaweza kuzizidisha.
and we'll multiply it. You can test us with 10,000.
Unaweza tujaribu kwa 10,000.
She gave them 10,000.
Akawapa 10,000,
Then they gave her 100,000.
kisha wakampatia 100,000.
They're investors. I may invest 90,000 in that business.
Wao sasa akawekeza 90,000 katika biashara.
The mama got excited.
Yule mama akafurahia kabisa,
Ambia, it's up to you.
akamwambia basi jukumu ni lako, sisi hapa tunawekeza kwa watu.
Here we invest for people. Yeah. Hauoni biashara wanafanya, they're just investing. Hauoni, they are not selling tomatoes, they are not selling mangoes, they are not selling shares, they are not doing any business.
Hauoni biashara ambao wanafanya, lakini wanawekeza,
They are just taking money from people, giving them back.
hawauzi chochote, wanachukua pesa kutoka kwa watu na kuwarudishia, wakifanya kamare.
Gambling. She gave them 1 million.
Akawapa milioni 1, wakampa milioni 2.
They gave her 2 million. She gave them 10 million.
Akawapatia milioni 10.
She went to look for them after a while.
Alienda kuwatafuta baada ya muda mdogo.
Ofisi which was having red carpet and swinging tables with MacBook computers does not exist.
Afisi
Mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
hapatikani kwa sasa.
Finish. Inheritance gone. Pension gone.
Urithi ukaenda, pension yote, pesa za kustaafu.
Pension yote. Hata mimi naongea sana Mungatana. Mimi naongea sana Mungatana, the former senator Huko whatever hola Tana.
Mungatana.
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 Si alichotwa hivyo 20 million ama ngapi? Yeah, Mungatana.
Mungatana.
Some stupid Nigerian amekuja hapa wash wash is saying okay, mko na pesa, akaenda akatoa 1 million akapewa. Akatoa 20 million mpaka leo. He gave testimony crying in court. I said, "Did go look at this." It comes from the power of promise. People have gotten married through wicked promises.
Inatokana na nguvu ya ahadi. Watu wameweza kuolewa au kuoana kutokana na nguvu za ahadi.
People have fallen.
Watu wameanguka.
Don't fall.
Nyinyi msianguke.
Promises are sweet. Just be aware. I'm teaching you wisdom here.
Ahadi ni tamu, mjue, mjue.
Be aware. The only promise that makes sense is the promise from the Lord.
Ile ahadi ya pekee ambayo ni bora ni ahadi kutoka kwa Bwana.
Don't believe every promise you hear from these people.
Usiamini kila ahadi ambayo haswa sana nyinyi binti zangu, nyinyi mko katika hatari sana ya ahadi, kupewa ahadi.
Especially you, my daughters. You are very vulnerable to promises. Eh? The young men can promise.
Vijana wadogo wanaweza wapewa ahadi, wanazo ndimi tamu, lakini hawawezi hifadhi maneno yao.
They have sweet tongue, but they can't keep their word. The only promise that makes sense is the one that comes from the Lord.
Ile ahadi ya pekee ambayo ni bora na iko ya kuzidi, na utajua inatoka kwa Bwana.
And you will know it is from the Lord when they treat you the way Samuel has treated Faith. Amemwambia, I promise you before these people, and I will not disturb you until they give you to me. That's a promise from the Lord.
Utajua ya kwamba ni ahadi ya Bwana kutoka kwa Bwana wakati watakushughulikia jinsi Samueli anashughulikia Faith, ya kwamba sitakusumbua hadi watakaponipa mbele ya umati wa watu.
Mbele ya Bwana.
Mbele ya Bwana.
Unaweza poa ya umati na si ya Bwana.
Mbele ya Bwana.
Kuna sio traditional wedding iko na umati na si ya Bwana. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
So mbivu na mbichi iko hapa.
Kwa hivyo mbivu na mbichi iko hapa.
Jeremiah 39.
Yeremia 39.
Hananiah, the fake prophet giving false promises that do not come from the Lord.
Hanania nabii wa uongo akipeana ahadi ambazo ni za uongo, hazitoki kwa Bwana.
And because people are used to receiving promises from the Lord, it's one of the twin.
Na kwa sababu watu wamezoea kupokea ahadi kutoka kwa Bwana, basi ni yule mmojawapo wa pacha.
You can believe.
Unaweza amini, huenda ukaamini, kwa sababu ni mojawapo ile pacha anatoka kwa Bwana.
You might believe. Because it's one of the twin. It comes from the Lord. We don't like the other twin.
Hatumpendi huyu pacha mwingine.
That's why you see Jeremiah saying they really receive. When somebody comes with good news, they really receive. They say, ah, Nabi, the prophet. But when he comes with a warning, they say, rabble rouser.
Ndiposa unaona
Ahab. Ahab, when he met Elijah, what did he call Elijah? Rabble rouser. Rabble rouser means troublemaker.
raborahoza inamaanisha analeta shida, mtu akusumbua.
Mtu wa kusumbua. Amuiti nabii. Angekuja aseme, Ahab, I see you flourishing as the king of the Israel. You are growing, your territory is becoming big.
Ange
Angemweka kwa castle akamwita nabii.
nabii
Nabii. Like the other one who prophesied to him. Alikuwa anaitwa nani?
kama yule mwingine aliyetoa nabii kwake.
The one that prophesied to him, akapiga Mikaia, akachapa nani kofi? Kuna mmoja alichapwa kofi. The one who prophesied lies was not Micaiah. It was Zadok or who? Read your Bible. There's one that alipiga Mikaia kofi kwa sababu ya kutoa nabii iliyo sawa. Na hao walikuwa wanamwambia Ahab, nenda, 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 nenda. Hakujua kwamba Mungu ametuma a deceiving spirit. Those prophets, they were raised and acknowledged as prophets.
Waliweza kuinuliwa na kutambuliwa kama manabii.
And now the one that is speaking the truth is being despised.
Na sasa yule anayezungumza ukweli anapuuziliwa mbali, anapuuziliwa mbali.
Hallelujah.
Haleluya.
Mbivu na mbichi iko hapa. Jeremiah 39.
Mbivu na mbichi iko hapa, Yeremia 39.
Jeremiah 39.
Yeremia 39.
What does the Bible say?
Je, Biblia inasema nini?
This is how Jerusalem was taken.
Hivi ndivyo Yerusalemu ilivyotwaliwa
In the ninth year of Zedekiah, king of Judah.
katika mwaka wa 9 wa utawala wa mfalme Zedekia wa Yuda,
In the 10th month,
katika mwezi wa 10,
Nebuchadnezzar, king of Babylon, marched against Jerusalem with his whole army
Nebukadneza mfalme wa Babeli akiwa na jeshi lake lote alifanya vita dhidi ya Yerusalemu
and laid siege on it.
na akauzunguka mji.
And on the ninth day of the month of the fourth month of Zedekiah's 11th year,
Katika siku ya 9 ya mwezi wa 4 ya mwaka wa 11 wa utawala wa Sedekia,
the city wall was broken through.
Ukuta wa mji ulibomolewa.
Then all officials of the king of Babylon came and took seats in the middle gates.
Kisha maafisa wote wa mfalme wa Babeli wakaja na kuketi kwenye lango la kati.
Nergal-Sharezer of Samgar, Nebo Sarsekim, a chief officer, Nergal-Sharezer, a high official, and all other officials of the king of Babylon.
Nergal-Shareza wa Samgari, Nebo Sarsekimu afisa mkuu, Nergal-Shareza afisa mwenye cheo cha juu na afisa wengine wote wa ufalme wa Babeli.
When Zedekiah, king of Judah, and all the soldiers saw them,
Mfalme Sedekia wa Yuda na askari wote walipowaona,
they fled.
wakakimbia
They left the city at night by the way of the king's garden.
na kuondoka mjini usiku kwa njia ya bustani ya mfalme.
Through the gate between the two walls, they headed towards the Arabah.
Kupitia lango lilikuwa katikati ya kuta mbili, wakaelekea Araba.
But the Babylonian army pursued them and overtook Zedekiah in the plains of Jericho.
Lakini jeshi la Wakaldayo liliwafuata na kumpata Sedekia katika sehemu tambarare za Yeriko.
They captured him
Wakamkamata
and took him to Nebuchadnezzar, king of Babylon,
na kumpeleka kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli
at Riblah in the land of Hamath,
huko Ribla katika nchi ya Hamathi,
where he pronounced sentence on him.
ambapo alimtangazia hukumu.
There at Riblah, the king of Babylon slaughtered the sons of Zedekiah before his eyes
Huko Ribla mfalme wa Babeli aliwachinja wana wa Zedekia mbele ya macho yake,
and also killed all the nobles of Judah.
na pia akawaua wakuu wote wa Yuda.
Then he put out Zedekiah's eyes and bound him with bronze shackles to take him to Babylon.
Kisha akayang'oa macho ya Sedekia na kumfunga kwa pingu za shaba na kumpeleka Babeli.
Oh my.
Ee mwana.
Whose prophecy was fulfilled?
Je, ni unabii wa nani uliweza kutimilizwa?
Was it Hananiah's prophecy?
Je, ni unabii wa Hanania?
Was the yoke broken?
Je, ile nira ilivunjwa?
Was it not exchanged from wood to iron?
Je, haikubadilishwa kutoka kwa mbao hadi chuma?
In fact, because of this contestation with Jeremiah,
Hata hivyo, kwa sababu ya mvutano huu na Yeremia,
there's something Jeremiah said
kuna kitu ambayo Yeremia alisema
to these people that were disturbing him,
kwa watu hawa ambao walikuwa wanamsumbua, haswa
especially in Jeremiah 36,
katika kitabu cha Yeremia 36
when he wrote a scroll of his oracles.
alipoandika gombo ya maneno yake,
And this is what they did to the oracles.
na hivi ndivyo walivyofanya kwa yale maneno yake.
The Bible says,
Biblia inasema
verse 22 of Jeremiah 36,
mstari wa 22 Yeremia 36,
it was the ninth month, and the king was sitting in the winter apartment.
ulikuwa mwezi wa 9 na mfalme alikuwa ameketi chumba cha wakati wa baridi akiota moto.
The Bible says, with a fire burning in the fire pot in front of him.
Alikuwa ameketi chumba cha wakati wa baridi akiota moto.
Whenever Jehudi had read 3 or 4 columns of the scroll,
Hata ikawa kila wakati Yehudi alipomaliza kusoma kurasa 3 au 4 za hicho kitabu,
the king cut them off with a scribe's knife
mfalme alizikata kwa kisu cha mwandishi
and threw them into the fire pot.
na kuzitupia motoni.
Which scroll are they cutting?
Je, ni gombo gani ambalo wanakata?
Jeremiah had a scribe called Baruch.
Yeremia alikuwa na gombo liitwaye
A scribe.
A scribe is a secretary, mwandishi, somebody who writes, called Baruch.
Alikuwa na mwandishi wake aitwaye Baruk.
So when he prophesies, Baruch writes.
Kwa hivyo kila mara alipokuwa anatoa unabii, Baruk alikuwa anaandika.
So he told Baruch, after you have written, go to the temple and read this to them.
Na alikuwa alimwambia Baruk baada ya kutoa unabii, nenda katika hekalu na uwasomee haya.
When you read 36, when he read it to them, they said the king cannot hear this.
Ikiwa utasoma mstari wa 36, alipoisoma kwao wakasema mfalme hawezi sikiza hii.
So they hid it in a room.
Kwa hivyo wakaificha katika chumba.
Then they went to explain to the king.
Kisha wakaenda kumwelezea mfalme.
When the king heard, he said, let them come with it and read it.
Wakati mfalme alisikia, na akasema wacha waje waisome.
So when they read a few pages,
Kwa hivyo waliposoma pages kadhaa, anakata, anatupa kwa moto.
anakata, anatupa kwa moto. When they read, anakata neno la Mungu, anatupa kwa moto.
Wanaposoma anakata neno la Mungu, anatupa kwa moto.
The Bible says,
Biblia inasema
until the entire scroll was burnt in the fire.
hadi kitabu chote kikateketea.
The king and all his attendants who heard all these words showed no fear.
Mfalme na watumishi wake wote waliosikia yote yaliyosomwa hawakuonyesha hofu yoyote,
Nor did they tear their clothes,
wala hawakuyararua mavazi yao.
even though Elnathan, Delaiah, and Gemariah urged the king not to burn the scroll,
Hata ingawa Elnatani, Delaya na Gemaria walimsihi mfalme asichome kile kitabu, yeye hakuwasikiliza.
he would not listen to them. Instead, the king commanded Jerahmeel, son of the king, Seraiah, son of Azriel, and Shelemiah, son of Abdeel, to arrest Baruch the scribe and Jeremiah the prophet.
Badala yake mfalme akamwamuru Yerameli mwana wa mfalme, Seraya mwana wa Azrieli na Shelemia mwana wa Abdeli kuwakamata mwandishi Baruk na nabii Yeremia.
But the Lord had hidden them.
Lakini Bwana alikuwa amewaficha.
After the king burnt the scroll containing the words that Baruch had written at Jeremiah's dictation,
Baada ya mfalme kuchoma kile kitabu kilichokuwa na yale maneno Baruku aliyokuwa ameandika kutoka kinywani mwa Yeremia, neno la Bwana lilimjia Yeremia.
the word of the Lord came to Jeremiah. Take another scroll and write on it the words that were on the first scroll,
Chukua kitabu kingine na uandike juu yake maneno yaliyokuwa katika kile kitabu cha kwanza
which Jehoiakim the king of Judah burnt up.
ambacho Yehoyakimu mfalme wa Yuda amekiteketeza kwa moto.
32.
32.
So Jeremiah took another scroll and gave it to the scribe Baruch son of Neriah. And as Jeremiah dictated, Baruch wrote on it all the words of the scroll that Jehoiakim king of Judah had burnt in the fire, and many similar words were added to them.
Kisha Yeremia akachukua kitabu kingine na kumpa mwandishi Baruku mwana wa Neria, naye kama Yeremia alivyosema, Baruku akaandika juu yake maneno yote ya kile kitabu ambacho Yehoyakimu mfalme wa Yuda alikuwa amekichoma moto, na maneno mengine mengi yaliyofanana na hayo yaliongezwa humo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua,
After this encounter with Jeremiah,
baada ya makabiliano haya na Yeremia,
there was no other descendant of David that ascended the throne of David.
hakukukuwa na uzao mwingine wa Daudi ambao uliweza kukwea au kupanda katika kiti cha ufalme wa Daudi,
The promise that the Lord had given them
ahadi ambayo Bwana alikuwa amewapa hadi Masihi alipokuja, ile shina la Daudi,
until the Messiah came, the root of David. Just because of misbehaving with a warning.
kwa sababu tu ya kujiendeleza vibaya na onyo.
I don't know if you have ever been warned about anything.
Sijui ikiwa kama umewahi kuonywa kuhusiana na jambo lolote.
Me, I'm warning you the way I was warned.
Mimi ninawaonya jinsi nilivyoonywa
when I was a student in the university in Stuttgart.
nilipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu kule Stuttgart.
I was the chairman of the Christian Fellowship,
Nilikuwa mwenyekiti wa lile shirika la Wakristo
and we invited the prophets of the Lord, the men of God,
na tukaweza kualika manabii wa Bwana Na wakaja.
and they came. Thank God.
Namshukuru Bwana.
And he talked to us and to me as the chair.
Wakazungumza nasi na haswa kwangu mimi kama mwenyekiti.
And he told me, "Stay away completely from sexual sin."
Akaniambia, Jitenganishe kabisa kutoka kwa dhambi ya uasherati.
Sexual sin makes one an empty devil,
Dhambi ya uasherati inafanya mtu kuwa debe lililo tupu,
meaning devoid of the Spirit.
Kumaanisha lisilo na roho.
I've never forgotten.
Kamwe sijawahi sahau.
So, because I want to be close to the Holy Spirit,
Kwa sababu nataka kuwa wa karibu sana na Roho Mtakatifu, Na huwa nazingatia onyo hilo kila siku, la sivyo singelikuwa nahubiria leo.
I heed that warning on a daily basis. Otherwise, I would not be preaching to you. I don't know which warning you have ever received.
Sijui ni onyo gani ambalo umewahi lipokea.
You stand up on your feet.
Wewe simama tu kwa miguu yako, kumbuka onyo hilo.
Remember that warning. I know the promises you do remember,
Najua ahadi mnazikumbuka, lakini mnapenda kusahau maonyo.
but you like forgetting the warning. Wacha kuongea na huyu.
Wacha kuongea na huyu.
Kila saa anakuandikia, anakuandikia, anakuandikia.
Kila saa anakuandikia.
Wacha kuongea na Sasa unaficha, akiandika una delete.
Wacha kuongea na. Sasa unaficha, akiandika una delete, unafuta, Unafuta.
Akiandika una delete. You think I'm the one benefiting from the warning.
Unadhania ya kwamba mimi ndiye ninayenufaika?
Ah, the one giving you the warning is not even benefiting.
Hapana. Yule anayekupa onyo hata hanufaiki popote.
You are the beneficiary of the warning.
Wewe ndiye ambaye utakuwa na utakayefurahia yale matokeo ya onyo.
Stretch out your hand before the Lord.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
And I want you to talk to Jesus.
Nataka uzungumze na Yesu.
The man of God, the mightiest prophets of the Lord, have warned this.